Jina naitwa Twaribu Omar Kigoe, ni kijana mwenye umri wa miaka 27. Nina familia, nina mke mmoja pamoja na mtoto mmoja wa kike. Kazi yangu ni umeneja masoko katika kampuni moja ya mawasiliano hapa nchini, na kiukweli katika upande wa mshahara ulikuwa ni mzuri sana, kwa sababu ulikuwa unanisaidia kufanya maisha yangu yawe mazuri, japo sio sana, lakini kwa hali yangu ilikuwa ni kubwa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa kuendelea kuwa hai, na hii ni kutokana na matukio yaliyowahi kunitokea miaka miwili iliyopita mkoani Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga. Ni kisa ambacho sitaweza kabisa kukisahau katika maisha yangu yote mpaka siku naingia kaburini, kwa sababu kilikuwa ni kisa cha kustaajabisha, na mpaka leo nikikumbuka huwa nabaki na kataa kwamba sio mimi ambaye nilitoka salama. Usiku mmoja ndani ya nyumba yangu mpya, sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hata hujaniamsha, mke wangu akaniuliza vile huku akiwa anajitahidi kukaa kitandani. Sikutaka kukusumbua mke wangu, maana jana ulilala muda mbaya sana. Nilijibu vile huku nikiwa nafunga tai yangu vizuri mbele ya kioo kilichokuwa mbele ya kitanda chetu. Naona tuzo ya mwaka huu unaitafuta kwa hali na mali kweli kweli. Mke wangu alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kunifanya na mimi nicheke, kwa sababu nilimuelewa ni tuzo gani aliyokuwa anamaanisha. Wanicheke tu kama umeokota nyumba Kariakoo, alizungumza vile huku akiwa anasimama katikati ya kitanda na kuanza kurukaruka. Sasa mwanao Fatima atafanya kitu gani kama wewe ndio unarukaruka hivyo? Ana chumba chake na ndio maana sisi tuna chumba chetu pia. Mke wangu alizungumza vile na kisha akaanza kuzipiga hatua kunifuata pale ambapo nilikuwa nimesimama. Akanikumbatia na kisha akanipiga busu shavuni. Wahi kazini baba. Niliachana na mke wangu. Nilipotoka mpaka verandani nilikutana na kikaratasi kilichokuwa kimeandikwa maandishi kwa kutumia rangi ya kuchorea. Dad, naomba usisahau kabisa zawadi yangu leo. Your Princess Fate. Kiliandikwa vile. Nilikuwa na tabasamu tu na kisha kwenda kukibandika kwenye ubao wetu wa matangazo tunaotumia pale nyumbani. Nilipobandika tu ile karatasi, na mimi nikatoa karatasi yangu mfukoni na kisha kuibandika huku nikiwa nachekacheka peke yangu. Una matatizo gani wewe mwenzetu? Sauti ya mke wangu ilisikika huku akija nilipokuwa nimesimama mimi. Sikutaka mke wangu anikute zaidi ya kukimbia kwenda nje. Nilikuwa nimemwacha tu akienda kusoma ule ujumbe niliokuwa nimeubandika sambamba na ule ambao alikuwa ameubandika mwanetu Fatma. Nilipokuwa nimesimama nje karibu na gari yangu, nilitupa jicho ndani na kumwona mke wangu akicheka sana baada ya kuona ule ujumbe ambao nilikuwa nimeubandika mimi. Ujumbe ule ulikuwa unasomeka kwamba mama yako nimeshamwachia kila kitu. Ukitoka tu shule mwambie akupatie. Mimi ni baba yako. Nilikuwa nimeandika vile ujumbe ule. Nishakuzia kesi tayari. Mtajuana na mwanao akirudi shule. Nikajisemea vile kimoyoni huku nikiwa nawasha gari kuelekea ofisini ambako nilikuwa nahitajika mapema kufika. Baada ya masaa mawili kupita, nikarejea nyumbani huku nikiwa nimechoka sana kwa taarifa ambayo nilikuwa nimeipata ofisini. Yaani katika mameneja masoko wote ndo wameniona mimi tu kwamba niende kuanzisha tawi Sumbawanga. Nilikuwa najisemea vile huku nikiwa nabamiza mlango wa gari yangu na mkononi nikiwa na bahasha ya barua ya uhamisho. Niliingia ndani taratibu na kisha nikakaa kwenye kochi na kuchukua peni na karatasi na kisha nikaandika ujumbe na kuweka kwenye ubao wetu wa matangazo. Nilipomaliza, nilielekea chumbani huku nikiwa naanza kulegeza tai yangu. Yaani leo amenikosea sana. Niliendelea tu kunungunika huku nikiwa nasukuma mlango wa chumbani huku nikiwa najitupa kitandani. Usingizi ukanipitia, nikajikuta niko katikati ya ndoto mbaya sana ya kutisha. Nilijikuta nikiwa nimeshafika mkoani Rukwa tena nikiwa na familia yangu ndani ya nyumba yangu mpya. Nilikuwa nimepata kuinunua mara tu baada ya kufika kule. Yote nilikuwa naota pale usingizini. Nikiwa nje ya nyumba yangu nikijaribu kufyeka fyeka baadhi ya majani, ghafla nikahisi kelele za mtoto wangu zikitokea ndani. Nilitupa fyekeo na kisha nikaanza kukimbia kuelekea ndani, huku kichwani nikiwa nawaza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata binti yangu mpaka apige kelele zile zote. Nilikuwa nawaza tu.
Nilisukuma mlango huku nikiwa naita jina la mwanangu, lakini nikaitikiwa tu na kelele za mwanangu aliyekuwa analalamika sana. Nilipokaribia mahali ambapo kelele zilipokuwa zikitokea, ghafla nilikutana na kitu cha kutisha mara baada ya kuona mke wangu amelala chini akivuja damu tumboni. Oh my God! Nilijikuta nikiwa nasimama huku nikiwa naanza kutetemeka na kumsogelea mwanangu aliyekuwa bado akipiga kelele za kuogofya. Oh mwanangu, baba yako nimeshafika mwanangu. Hebu tulia mama. Nilizungumza vile huku nikiwa namkumbatia na kumziba macho yake, nikiwa namtuliza mwanangu. Mara tumbo la mke wangu likapasuka na nyoka mkubwa jamii ya chatu akawa anatoka tumboni huku akiwa anakuja pale ambapo tulikuwa tumesimama mimi pamoja na mwanangu. Fatuma, kimbia nje haraka, nenda kwenye gari. Nilizungumza vile kwa sauti kubwa huku nikiwa namsukuma binti yangu kuelekea nje. Bila ubishi, Fatuma alianza kukimbia kuelekea nje. Ndipo na yule nyoka aliponiacha mimi na kuanza kumfuata mwanangu kule ambapo alipokuwa ameelekea. Shit. Nilizungumza vile tu huku nikiwa nasimama na kuanza kukimbia kwenda nje alipokuwa ameelekea mwanangu na yule nyoka mkubwa. Lakini nikajikuta naishiwa nguvu nilipoona mwanangu akinyanyuliwa hewani na huku akiwa anapiga kelele za kuniomba msaada. Nilipoona vile, nilijikuta nilikuwa naumia sana huku nilikuwa najitahidi sana kupiga hatua kwenda kwa mwanangu alipokuwa, lakini nikashindwa kwa sababu nikajikuta kama nimevishwa gunia mguuni, na nilipoangalia vizuri niligundua kwamba kuna nyoka mwingine ameanza kumeza miguu yangu. Nilianza kuhangaika sana kujinasua mdomoni mwa yule nyoka ili nikamtetee binti yangu aliyekuwa akipiga kelele za kuniita mimi. Baba, baba. Alikuwa anaita tu binti yangu kuniomba msaada. Ghafla nikastuka usingizini, na nilipotupa jicho pembeni nikamwona mwanangu akiwa anapiga kelele za kuniita kwamba niende kumsaidia. Baba, yani bado naota au? Nikajiuliza vile huko nilikuwa nafikisha macho yangu ili nithibitishe ni kweli nilichokuwa nakiona au bado nilikuwa usingizini. Nilipogundua kwamba siko usingizini, ndipo nilipokaa kitako. Hapana, hii sio ndoto, ni kweli kabisa. Nikajisemea vile huko nikiwa nashuka kitandani na kwenda kumsaidia binti yangu aliyekuwa akiniita. Baba, baba, naomba nisaidie. Binti yangu alikuwa ananiita akiwa kama anavutwa kwa nje ili asiingie chumbani. Sikutaka kuuliza zaidi ya kuvuta mlango kwa nguvu hadi nikaanguka na mwanangu, na huku mke wangu na yeye alikuwa anaanguka pembeni yetu. Niliwaangalia wote wawili na kisha nikajikuta nimepandwa na hasira kweli kweli kichwani. Hebu leta kwanza hilo box. Mke wangu alifoka huku akiwa ananyanyuka kuja kumshika binti yangu na kuanza kumnyang'anya ile box la biskuti nililokuwa nimemnunulia jana usiku. Baba, naomba unisaidie. Mama anataka kula biskuti zangu. Binti yangu alikuwa analalamika sana huku akiwa anang'ang'ania na kulificha ile box mgongoni mwangu, na muda wote ule nilikuwa bado niko pale pale chini tu nimekaa. Hebu basi tulieni. Nilifoka huku nilikuwa nachukua lile box na kisha kunyanyuka nalo. Nilikaa na ile box kitandani huku mwanangu akikaa pembeni yangu. Nilianza kula zile biskuti huku mwanangu akiwa ananishangaa tu. Unafanya nini baba? What? Nilimuuliza huku nilikuwa namwangalia usoni, huku upande wa pili mke wangu akianza kumcheka mwanae. Sasa nani aliyekosa kati yangu mimi na wewe? Usiseme hivyo mama. Mwanangu alizungumzia vile huku akiwa analia. Nilisimama na kisha kutoka nje ya chumba nikimwacha mtu na mama yake wakiwa wanacharuana. We mama ndio ulioyataka haya. Zilisikika sauti za kucharuana kwa mbali zikitokea chumbani huku na mimi nikikaa kwenye kochi taratibu. Hivi ni nini maana ya ile ndoto niliyoiota usiku? Nilikuwa najiuliza tu bila kupata majibu, lakini nikajikuta nilikuwa nawaza na kuwazua peke yangu. Au ndo inanionya kuhusu safari yangu ya kwenda Sumbawanga? Basi nikawa naendelea tu kujiuliza maswali mengi juu ya ile ndoto, lakini sikupata kabisa majibu zaidi ya kuwa natwanga maji kwenye kinu au nampigia zeze mbuzi ili aweze kucheza. Ulifika muda wa kula chakula cha jioni nikiwa na familia yangu tunakula huku tukiwa tunapiga hadithi mbili tatu. Ina maana kwamba ule ujumbe uliobandika baada ya kurudi kazini ni kweli au ulikuwa unatania? Mke wangu akaniuliza swali kwa akiwa ananiangalia usoni. Ya, ni kweli kabisa. Stani. Namba ya zaidi ni kwamba kesho natakiwa nianze safari ili kuanzia kesho kutwa au baada ya kesho kutwa tukazindue tawi letu la huduma kwa wateja kule. Niliendelea kuzungumza huku nikiwa namwangalia mke wangu aliyekuwa ananiangalia kwa makini sana. Baba, unataka kuondoka na kutuacha hapa?
Mwanangu Fatma alizungumzia vile huku akiwa ananishika mkono. Hapana, siwezi kukuacha hapa mwanangu, nilizungumza vile huku nikiwa namnyanyua na kumkalisha mapajani mwangu. Siwezi kuwakimbia, bali nasafiri tu kidogo na baada ya muda nitarudi hapa, nilizungumza vile huku nikiwa naangalia na tu na mwanangu. Baada ya kumbembeleza binti yangu mpaka alipolala, ndipo nilipotoka chumbani kwake na kwenda chumbani kwangu. Tutaondoka wote? Hapana, nitatangulia mimi na baada ya mwezi mmoja ndo mtakuja nyie, lakini tayari mipango ya nyumba nishaifanya na nadhani mpaka kufika kesho kutwa nyumba itakuwa ishapatikana tayari. Nilizungumza vile huku nikiwa namkumbatia mke wangu. Okay, sawa, haina shida, lakini mbona imekuwa ni ghafla sana hivyo jamani? Mke wangu aliniuliza vile huku akiwa ananigeukia na kunikumbatia kwa huba. Hata mimi sielewi kabisa na kwa nini imekuwa hivi mke wangu, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Nilikuwa namtuliza mama watoto wangu kwa taratibu nikiwa namsogeza kitandani. Mke wangu alishusha pumzi nzito na kisha akanigeukia. Usiwaze sana mpenzi, najua kwamba kila kitu kitakuwa sawa sawa. Sawa, nimekuelewa mpenzi, nilizungumza vile huku nikiwa nazima taa na kisha tukalala. Asubuhi ilipofika nikaanza kujiandaa na safari yangu ya kwenda Sumbawanga. Mbona umebeba nguo chache sana jamani mume wangu? Mke wangu akaniuliza swali. Hizo nyingine mtakuja nazo nyinyi kipindi ambapo mtakapohamia, nilijibu vile huku nikiwa nalivuta begi langu la matairi. Ilikuwa ni siku yenye majonzi sana kwa familia yangu, hususan binti yangu aliyekuwa anaonekana kutofurahia kabisa mimi kuondoka. Sikuwahi kukaa mbali na familia yangu hata siku moja. Kwa mara ile ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa kwenda mbali na familia yangu. Baba, naomba wahi kurudi, mwanangu alizungumza vile. Usijali mwanangu, na kuahidi sitokawia kurudi binti yangu, nilimjibu vile huku nikiwa namshika kichwani na kisha kumbusu shavuni. Baby, niliita huku nikiwa nasimama mbele ya mke wangu. Yes baby, nadhani mimi ndo muda wangu wa kuondoka, nilizungumza vile huku nikiwa namkumbatia. Yaani ingekuwa ni amri yangu basi safari usingeondoka mume wangu, mke wangu alizungumza vile huku akiwa bado tu amenikumbatia. Nafahamu mke wangu jinsi gani ambavyo anajisikia, lakini sitokawia kurudi kuja kuwachukua. Sawa. Lakini mke wangu alisita kidogo kuendelea kuzungumza huku akiwa ananiangalia usoni. Kuna nini mke wangu? Nilimuuliza swali. Kwa makini sana unakwenda mume wangu, kwa maana hiyo ni miji ya watu, alizungumza vile huku akiwa ananishika kidevu na kisha kutabasamu. Usijali kabisa kuhusu swala hilo mke wangu, nilizungumza vile huku nikiwa nampa busu matata la shavuni. Tutakesha hapa mpenzi, naomba nikuache mimi niondoke, nilizungumza vile huku nikiwa namwachia mke wangu na kulitupia begi langu la nguo ndani ya gari. Haraka haraka nikavuta kitasa cha mlango wa gari na kisha nikaingia ndani yake huku nikiwa namwangalia mke wangu kwa tabasamu la kumkonyeza. Taratibu nilianza kuiondoa gari yangu. Mke wangu na binti yangu walikuwa wamebaki tu wakinipungia mkono taratibu na nyuso zao zikionekana zimejawa sana na majonzi. Mwenyezi Mungu awalinde kwa kila siku zinazoenda kwake, nilijisemea vile huku gari ikiwa imeshatoka nje ya uzio wa nyumba yangu na kuanza kuilamba barabara ya rami ya kuelekea njia kuu ya kwenda mkoani. Baada ya siku tatu za kuwa njiani, hatimaye nilianza kuona mji wa manispaa ya Sumbawanga nikiwa natokea jijini Mbeya. Safari yangu ilinifanya nikatize takriban mikoa isiyopungua 4. Nilipita Pwani, nikapita Morogoro, nikapita Iringa, nikapita na Mbeya na kisha ndo nikaingia Sumbawanga iliyokuwa inapatikana katika mkoa wa Rukwa. Taratibu nikapaki gari yangu mbele ya jengo moja kubwa lililokuwa linapatikana katika manispaa ya Sumbawanga maarufu kama gorofa la Sumri. Niliegesha gari yangu na kisha nikashusha kioo cha gari yangu na kumuita jamaa mmoja aliyekuwa amekaa akiuza miwa na baiskeli yake. Alikuwa anaonekana kama ni mtu aliyekuwa amechoka sana. Samahani ndugu yangu, nilizungumza huku macho akiwa usoni mwake. Bila samahani kaka. Kwanza habari yako ndugu yangu, nilimsalimia. Salama tu kaka, sijui za kwako. Mimi niko safi tu. Nilikuwa nina shida na jamaa mmoja hivi anaitwa Tutu.
Nilizungumza vile huku nilikuwa najaribu kuangaza angaza ile mitaa ya mahala pale nipate kung'amua kama naweza kumuona ninayemuulizia au la. Jamaa aliguna kwanza, alikuwa anageuka kuangalia katika moja kati ya duka la jumla lililokuwa linapatikana katika lile jengo la ghorofa la Sumri. Huyo jamaa mwenyewe unamfahamu? Niliamua kumuuliza ili kusudi nipate uhakika kama nitafanikiwa kumpata au la. Namfahamu sana huyo jamaa, ni mtu maarufu sana hapa mjini. Yaani nisipomfahamu huyo jamaa anaweza kurudishwa hata kwetu Kigoma sasa hivi. Alizungumza vile huku akiwa na tabasamu kwa ule utani aliyokuwa amezungumza. Una biashara naye sio? Akaniuliza swali. Ya, niko na biashara naye na tena ni muhimu sana endapo nitafanikiwa kumuona leo leo hii kabla haijafika jioni. Sasa hivi ni saa 7 kamili, atakuwa ameenda kula. Maana huwaga anajali sana ratiba ya chakula jamaa. Akanijibu vile huku akiwa anaangalia saa yake ya mkononi. Okay, sawa kaka. Basi naomba unipatie miwa mfuko mmoja hapo niende sehemu nikakae, alafu baada ya nusu saa narejea. Nilizungumza vile huku nikiwa natoa noti ya shilingi 5,000 na kumkabidhi yule mwenyeji wangu. Jamaa akaipokea ile pesa na kisha akaenda kuniletea miwa iliyokuwa imekatwa katwa vizuri na kuwekwa kwenye mfuko wa plastiki na kisha akanikabidhi sambamba na chenji yangu iliyokuwa imebaki. Basi usijali kaka, atakaporejea tu basi mimi nitamuelekeza kwamba unamtafuta na ukija utamkuta hapa. Sawa ndugu yangu, nitashukuru sana kaka. Nilijibu vile huku nikiwa nawasha gari yangu na kisha kuondoka. Sorry. Hivyo naweza kuwa unajua ni wapi iliko benki ya NMB? Nilimuuliza vile huku nikiwa namchungulia dirishani kabla sijaondoka. Ni hapo tu mbele. Ukifika pale kwenye yale makutano ya ile barabara iendayo stendi, basi upande wa kulia kwako utaiona benki ambayo iko mbele ya shule ya sekondari ya Rukwa High. Alizungumza vile huku akiwa anajaribu kunielekeza kwa mikono yake. Sawa. Nashukuru sana kaka. Basi usisahau kumwelekeza akija. Wewe mwambie tu kwamba Twaribu ameshafika. Nilizungumza vile huku nilikuwa nairuhusu gari yangu kuingia barabara kuu ya mkoa na kuelekea ilipokuwepo benki ya NMB. Taratibu nilipofika kwenye ile benki, nilisogea mbele na kisha nikakunja kulia taratibu na nikaanza kuifuata barabara iliyokuwa inaelekea stendi sambamba na shule ya sekondari Manzwi. Kabla hata sijaifikia shule ya sekondari Manzwi, upande wangu wa kulia nilikutana na jengo la kampuni yetu ya mtandao. Bila shaka ndo hapa, wala sijapotea. Nikajisemea vile huko nilikuwa najaribu kutafuta upenyo wa kukata kuona ile kusudi niweze kuipaki gari yangu mbele ya ofisi. Mara baada ya dakika 3 kupita, nikawa nimeshaipaki gari yangu na kushuka huko nikiwa najaribu kuishangaa ile ofisi kwa jinsi ilivyokuwa imepambwa tayari kabisa kwa ufunguzi wa siku ya kesho. Hakukuwa na mtu yoyote mahali pale kwa sababu tayari walikuwa washamaliza kupamba na kuondoka zao. Nikajaribu kuzunguka huko na kule, na huko katika moyo wangu nilikuwa nafurahia sana uzuri wa ile ofisi. Hakika nilistahili kuja kuifungua. Kabla hata sijamaliza kujisemea kauli yangu vizuri, nikashtuka na kuhisi kwamba kuna mtu anagusa bega langu. Niligeuka huko nikiwa na mshangao kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba kuna mtu yoyote anayeweza kunifahamu. Uso kwa uso nikakutana na jamaa ambaye sikuwa namfahamu kabisa. Alikuwa amevalia shati lake la mikono mirefu lenye rangi nyeusi na suruali yake ilikuwa ni ya kitambaa iliyokubali kwa pasi kweli kweli. Kwa haraka haraka niliweza kugundua kwamba alikuwa na mchungaji kwa sababu alikuwa na kitabu cha Mungu, yani Biblia, pamoja na kile kitambaa cheupe shingoni. Karibu sana Sumbawanga kijana wangu, alizungumza vile kwa akiwa ananipatia mkono wake. Asante sana, nikajibu tu vile huku nikiwa na mashaka katika moyo wangu. Usihofu sana, kwa sababu tayari umeshawasili katika mji wanaozaniwa kwamba ni wachawi walioshindikana. Mtu yule alikuwa anazungumza vile kwa akiwa ananiangalia tu usoni. Kwa kweli hata sikumuelewa kabisa kwa maneno yake aliyokuwa anazungumza, kwa sababu alikuwa ni mtu mgeni sana katika mboni za macho yangu. Halafu alikuwa amejuaje kama mimi ni mgeni katika ule mji? Hayo ndio alikuwa ni maswali niliyokuwa najiuliza kwa muda ule wote aliyokuwa anazungumza. Lakini hayo yote hayana nafasi kabisa mbele ya Yesu aliye hai. Kweli ndugu, nikajikaza kujibu vile huku nikiwa bado na mshangaa tu mtu yule. Ghafla nikasikia kama kuna kitu kimepasuka, na nilipogeuka nyuma kuangalia ni kitu gani, nikapata kugundua kwamba kilikuwa ni kipulizo kimoja kilichopambwa katika moja ya mapambo ya ile ofisi. Niligeuka kuweza kuendelea kumsikiliza yule mchungaji, lakini nikajikuta napigwa na butwa kwa sababu sikuwa nimemuona tena yule mtu pale ambapo alikuwa amesimama. Maajabu ya mwaka haya, Nikajisemea vile kwa mshangao sana, huku nilikuwa najaribu kuangalia kila upande nisiweze kumuona yule mchungaji. Kilichokuwa kinanifanya nihangaike kuumiza kichwa ni kwamba ule muda niliokuwa nimeutumia kugeuka na kuangalia kipulizo na kisha kurudisha shingo yangu na kutomuona yule mtu ulikuwa ni muda mdogo sana, na tena mbaya zaidi kapotea hata nisiweze kabisa kuona pale ambapo alikuwa ameelekea. Nilikuwa naona kwamba ni maajabu. Niliishia tu kuguna na kurudia haraka ndani ya gari yangu. Hamu ya kutaka kuendelea kuangalia ile ofisi yangu ikaisha pale pale, na nikaingia kwenye gari na kisha nikafunga mlango huku nilikuwa napandisha vioo vya gari yangu. Nilichukua simu yangu niliyokuwa nimeitupia kwenye kiti cha mkono wangu wa kushoto wakati nashuka. Nilipoiangalia nikagundua kwamba kulikuwa na miskolo kama tano. Tatu zilikuwa za mke wangu na mbili zilikuwa za Tutu. Niliachana kwanza na za mke wangu na kisha haraka haraka nikampigia Tutu, na nilipomaliza kuzungumza naye nikageuza gari kurejea katika lile ghorofa la Sumri. Nadhani hii ndiyo nyumba yenyewe niliyoambiwa kwamba nikutafutia na kampuni yako, Tutu alizungumza vile. Ni nzuri sana, hata mimi nimeipenda vile vile. Nikamjibu vile huku nilikuwa naangalia ile nyumba tukiwa bado tuko ndani ya gari yangu. Unaweza kwenda hata kuiangalia, maana ina kila kitu ndani yake, lakini kama hautapendezwa navyo basi ni ruksa kuvitoa na ukanunua vingine. Tutu alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa gari na kisha kushuka. Nilishuka na mimi na kuanza kumfuata Tutu aliyekuwa anaelekea mbele ya ile nyumba katika mlango wa kuingilia ndani. Tutu akiwa anahangaika na mlango, na mimi nikaendelea kuigusa ile nyumba kwa upande wa geti sambamba na ule ukuta mrefu uliopakwa rangi ya kijani na nguzo zake zikipambwa na rangi ya pinki. Nilikuwa naendelea kuishangaa tu nyumba ile. Hatimaye tuliingia ndani na nikajikuta nilikuwa nafurahia sana mazingira ile nyumba sambamba na samani zilizokuwemo ndani yake. Wow. Hakika ni samani zenye hadhi yangu kabisa. Nilikuwa nazungumzia vile huko nilikuwa najaribu kuburuza mkono wangu wa kulia juu ya meza ya chakula iliyokuwa mbele yangu. Tuliendelea kuikagua ile nyumba ya ghorofa moja iliyokuwa inapatikana mitaa ya mkoani karibu kabisa na ofisi za mkuu wa mkoa wa Rukwa. Nadhani kazi yangu nishaimaliza tayari, na funguo za nyumba yako ni hizi hapa. Tutu alizungumza vile huku akiwa ananikabidhi funguo. Asante sana na nashukuru sana sana. Usijali. Karibu sana katika mji wa Sumbawanga. Alizungumza vile huku akiwa ananipa mkono wake na mimi nikampatia wa kwangu kama ishara ya kukubaliana. Basi ngoja nikupeleke mpaka tauni pale, maana kuna mahitaji nataka nikanunue halafu nirudi. Nilizungumza vile huko nilikuwa natoka naye nje. Baada ya kufanya manunuzi yangu, hatimaye ilifika majira ya saa 1 jioni na mimi nikiwa napaki gari yangu mbele ya nyumba yangu mpya. Niliposhuka tu ndani ya gari, nikajikuta napigwa na butwaa mara baada ya kukuta taa za nyumba yangu nzima zimewaka, tena hadi za nje, na nyumba ilikuwa inaonekana kung'aa sana. Hivi muda ule nilikuwa nimeacha hizi taa zinawaka kweli? Nilikuwa najiuliza tu kwa nilikuwa nimesimama mbele ya mlango wa kuingilia ndani, au Tutu ndo alikuwa ameacha switch zikiwa on mchana. Nilikuwa najiuliza tu maswali ambayo nilikuwa najijibu mwenyewe, lakini nilipojipa majibu kwamba inawezekana Tutu alikuwa ameziwasha zile taa mchana, nikajikuta presha yangu ikitulia na kuanza kusogelea ule mlango. Nilichomoa funguo zangu mfukoni na kutaka kuufungua mlango, lakini nikahisi naguswa begani kwa nyuma. Nilishtuka sana kwa sababu nilijua hakuna mtu mwingine aliyekuwa anaishi mle ndani zaidi yangu. Lakini nilipogeuka nyuma, cha ajabu nilikutanisha macho yangu na yule mchungaji aliyekuwa amenitokea mchana katika ile ofisi yangu mpya. Nilishangaa sana kwa sababu safari ya kuvaa zile nguo za kichungaji tena, bali alikuwa amevalia kanzu ndefu nyeupe, kibaragashia cheusi, na huku mkono wake wa kushoto alikuwa ameshika bakora na mkono wake wa kulia alikuwa ameshika tasbihi akihesabia taratibu, huku macho akiwa usoni mwangu. Sura yake haikuwa ina tabasamu kama pale mwanzo, bali alikuwa kidogo anaonekana ni mtu mwenye jaziba sana. Chaguo ulilolifanya kijana wangu sio sahihi, alizungumza vile huku akiwa anaendelea kuhesabia tasbihi yake tu mkononi. Aliyekutafutia hii nyumba amekuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Sikuweza kumuelewa hata kidogo kitu gani alichokuwa anamaanisha. Na mimi katika moyo wangu nilikuwa nimebaki nisiamini kabisa kama ni kweli kile ambacho nilikuwa nakiona ama nilikuwa naota.
Yale maneno ya kwamba Sumbawanga ndiko wachawi wanakotokea kumbe ni kweli. Nilikuwa najiuliza maswali katika moyo wangu huku nikiwa bado na mshangao yule jamaa aliyekuja kama Sheikh. Lakini karibu sana ujionee mwenyewe. Karibu sana kwenye nyumba yako. Alizungumza vile huku akiwa ananipatia ishara ya kufungua mlango na ingia ndani. Nikabaki nikiwa naendelea tu kumshangaa mpaka ghafla alipotoweka mbele ya macho yangu kimeujiza. Nilibaki nikiwa natetemeka na kuparamia mlango kwa fujo huku nikiwa nahangaika na funguo mpaka nilipofanikiwa kuingia ndani. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Usiku mmoja ndani ya nyumba yangu mpya, sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo mara baada ya yule sheikh kutoweka ghafla, nilifungua mlango na kukimbilia ndani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Niliingia ndani haraka haraka na kisha nikaufunga mlango huko nikiwa na hema kwa uoga sana. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu sikuwa nimetarajia kama ipo siku ningekuja kukutana na mauzauza kama yale. Nikiwa nimekaa kwenye kiti karibia na meza ya chakula, mara nikasikia mlango unagongwa, na tena ulikuwa unagongwa kwa nguvu mpaka nikastuka. Nani tena huyo? Nikawa najiuliza tu swali huko nikiwa nimeyatoa macho yangu kwa uoga sana. Taratibu nikanyanyuka huko nikiwa natetemeka miguu, lakini nikajikuta najipa moyo kutokana na hali ya mwanga wa jua ikiendelea kuwepo, licha kwamba ilikuwa inaelekea majira ya saa 1:15 jioni. Kwa hii mikoa ambayo iko magharibi mwa nchi, kidogo jua huwa linachelewa kuzama, kwa hivyo naweza ukakuta ni saa 1:30 jioni, lakini jua bado likawa linamulika kwa mbali, tofauti na mikoa ya mashariki, mfano Dar es Salaam, Pwani au hata Morogoro. Niliusogelea ule mlango na kisha nikashika kitasa na kufungua mlango, na nilipotupa jicho langu nje sikuweza kabisa kuona mtu yoyote. Nilikuwa siamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Ndipo nilipoamua kutoa kichwa changu na kuchungulia kila upande, lakini pia sikuweza kabisa kumwona mtu yoyote yule. Nikabaki tu najiuliza maswali mengi huku nikiwa nawaza ni kitu gani kinachotaka kunitokea. Niliamua kutaka kufunga mlango ili kusudi nirudi ndani, lakini nikajikuta nazuiwa na mkono wa mtu ambaye sikuwa namjua kabisa. Tena alikuwa ameushika mlango na kuzuia nisiweze kabisa kufungua. Nilishtuka kidogo, lakini nikaamua kujikaza na kurudi kusimama mlangoni. Ndipo nilipokutana na kijana mmoja aliyekuwa akionekana amechoka kidogo kimavazi. Habari yako kiongozi? Alinisalimia yule kijana. Nzuri. Nikusaidie nini? Nilimuuliza vile huku nikiwa na mshangao usoni. Samahani sana ndugu yangu, wewe ndiye uliyenunua hii nyumba hapa? Ndio, ndo mimi. Nilipomjibu vile akabaki akiwa ananiangalia na kisha kaanza kuchungulia ndani ya nyumba. Alikuwa anaendelea tu kuithaminisha nyumba ile. Nikuachie kiasi gani ili uweze kuniachia hii nyumba? Akaniuliza swali huku akiwa ananiangalia usoni. Sijakuelewa. Taratibu utanielewa tu. Alizungumza vile huku akiwa ananisogelea usoni na macho akiwa ameyatoa pima. Nimesema kwamba nikupatie pesa kiasi gani ili kusudi unirudishie nyumba yangu. Safari alizungumza kwa sauti ya kuunguruma kidogo. Sikumjibu zaidi ya kubaki nikiwa namwangalia tu bila kuelewa kitu gani alichokuwa anamaanisha. Hujanielewa mpaka hapo bado? Akaniuliza swali, lakini sikuwa na jibu pia la kumpatia. Hii nyumba ni ya kwangu na haihitajiki mtu yoyote kuishi hapa bila ridhaa yetu. Nakuomba sana kijana, useme ni pesa ngapi ambayo nataka nikupatie uondoke katika nyumba hii, la sivyo itakugharimu sana maisha yako. Alifoka vile huku akiwa amenitolea macho yake kwa hasira, lakini cha ajabu alianza kubadilika na kuwa na sura ya yule jamaa aliyenijia kama mchungaji, na kisha akabadilika tena na kuwa mzee mwenye kutembelea fimbo. Ondoka kwenye hii nyumba kabla haijafika kesho kijana, alizungumza vile na kisha akageuka na kunipatia mgongo huku akiwa anaondoka nyuma ya nyumba ile.
Niliubamiza mlango kwa jazba na kisha haraka nikatoa simu yangu mfukoni, nikaanza kumpigia Tutu. Shit. Kwa nini sasa? Nilikuwa najiuliza maswali huku nilikuwa nairusha simu kwenye sofa na kisha kukaa chini. Nikiwa bado nikiwa najiwazia pale chini, mara ghafla mlango uligongwa, na tena niliposhtuka na kutaka kuuliza, mara nikasikia sauti ya Tutu. Haraka haraka nikanyanyuka na kwenda mlangoni na kisha nikafungua mlango. Pole sana ndugu yangu, Tutu alizungumza vile kwa akiwa anaonekana akiingia na mzee mmoja aliyeonekana amebeba mfuko wake mweusi uliofunikwa kaniki iliyokuwa imechakaa. Nilibaki nikiwa namshangaa Tutu sambamba na yule mzee aliyekuja naye, lakini kwa upande wao hawakuwa na muda na mimi. Walichokuwa wanafanya wao ni kuingia ndani tu. Kijana wangu, akaniita yule mzee, lakini sikumjibu. Nilisha tu kubana mlango kwa nilikuwa namgeukia na kupiga hatua taratibu kumsogelea alipokuwa amesimama pamoja na Tutu. Hii ni nyumba nzito sana kijana, na nashangaa sana kukuona uko salama kabisa bila shida yoyote mpaka sasa. Akaniuliza vile kwa akiwa anafungua kaniki yake. Tutu na yule mzee walianza kuzunguka kila kona ya ile nyumba, na baada ya muda wakarejea na baadhi ya vyombo na kisha wakavimwaga mbele yangu. Nenda kavifukie hivi vyombo nje ya nyumba, alizungumza vile yule mzee huku akiwa ananipatia jembe. Nikalipokea lile jembe huku nikiwa navikusanya vile vyombo na kuviweka kwenye ndoo moja kuukuu na kisha nikatoka nayo nje. Nilipofungua mlango tu nikahisi kitu kinapita kwa kasi cheusi mbele yangu, na nilipojaribu kuangalia kwa makini sana sikuweza kabisa kuona chochote. Nikapiga moyo konde na taratibu nikaanza kuhesabia hatua kuelekea nyuma ya nyumba, na nilipofika tu nikaitua ile ndoo chini. Sikutaka kupoteza muda, haraka haraka nikaanza kuchimba shimo huku nikiwa na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wangu. Nilipoona shimo tayari linatosha, nikaamua kuchukua vile vyombo na kisha kuvimimina ndani ya lile shimo, na kisha nikaanza kuvifukia. Lakini nikiwa bado nafukia, mara nikahisi sauti ya kike ikiniita kutokea nyuma yangu. Nilisita kidogo na kisha nikageuka kupata kuona ni nani aliyekuwa ananiita, lakini sikuweza kabisa kuona mtu yoyote ule wala kitu chochote kile kilichokuwa kinaniita. Sikujali sana, nikaendelea kufukia mpaka nilipojiridhisha mwenyewe. Ndipo nilipoamua kuchukua jembe langu na kusudi nirudi ndani, lakini ile sauti ikaniita tena na tena. Sasa hivi ilikuwa ni sauti ya juu kidogo. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia sauti ikiniita tena. Twalibu, wewe Twalibu. Mara baada ya kuona sijali, ilizidi kuita kwa ukali mpaka nilipogeuka na kukutana na paka mmoja mkubwa mweusi aliyekuwa akiniangalia kwa jicho baya sana. Niliogopa sana, lakini nikajikaza na kurudi ndani haraka haraka. Nilifunga mlango huku nikiwa na hema na kuegamia kwa kutumia mgongo, na wale wenzangu wakabaki wakiwa wananiangalia tu, huku yule mzee akiwa anacheka. Vizuri sana kijana wangu, sasa hapo habari imeshakwisha tayari. Cha kufanya ni kuoga hii dawa na kisha hii utaifunga mlangoni kwa ajili ya kuwazuia hao jamaa wanaokusumbua. Yule mzee alizungumza vile huku akiwa ananipatia baadhi ya dawa alizokuwa amezifunga kwenye vikaratasi vyeupe. Nilipokea dawa zile, nilikuwa namwangalia tu aliyekuwa amenipatia ishara ya kumwamini yule mzee. Ilikuwa ni kazi ndogo tu, wala usiwe na hofu kijana wangu, mpaka hapo imeshaisha tayari. Yule mzee alinihakikishia huku akiwa anafunga kaniki yake na kuweka begani mzigo wake. Aya mzee, sisi tunaondoka, ulale salama. Nadhani kesho asubuhi tutakutana pale pale kwa Sumri. Tutu alizungumza vile huku akiwa na tabasamu na kuongozana na yule mzee kutoka nje ya nyumba ile. Giza lilikuwa limeshaanza kutanda angani, na nilipoitazama saa yangu ya mkononi niligundua kwamba tayari ilikuwa imeshatimu saa 3:30 za usiku. Hali ya hewa ilikuwa inaonekana kuwa salama kabisa ndani ya ile nyumba, utadhani kana kwamba kulikuwa hakuna vituko mwanzo. Nilipata wasaa wa kuzungumza na mke wangu sambamba na binti yangu, na nikiwa naendelea kuzungumza mara nikasikia kama vyombo vimeanguka jikoni. Hebu subiri kwanza mke wangu, nilizungumza vile huko nikiwa nanyanyuka na kwenda jikoni na simu yangu ikiwa bado iko sikioni. Taratibu nikaanza kuchungulia, lakini nikashtushwa na panya waliokuwa wanakimbizana kutoka kwenye mfuko wa samaki niliokuwa nimenunua ile jioni nilipokwenda mjini. Nilishusha pumzi na kisha nikaanza kucheka peke yangu mpaka mke wangu akasikia na kuniuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanichekesha. Amna kitu baby, basi nitakupigia baadaye, ngoja nikaoge kwanza. Nilizungumza vile huko nikiwa nakata simu yangu na kuitupia mezani na kuanza kupanda ngazi kwenda chumbani kwangu.
Nikavua nguo zangu na kisha kuzitupia kitandani, na kisha haraka haraka nikachukua ile dawa niliyokuwa nimeagizwa nioge nayo na kuelekea bafuni. Nilipoingia bafuni nilikutana na ndoo, kisha nikafungua bomba huko nikiwa nafungua ile karatasi ya dawa na kuimwagia ndani ya ile ndoo iliyokuwa inajaa maji. Na baada ya kuja nikafunga bomba, nikaanza kujimwagia maji huko nikiwa na imani kwamba maji yale yatanisaidia. Nilipomaliza kujimwagia, nikaanza kufungua mlango ili nitoke nje, lakini nyuma yangu damu nyingi zilianza kutapakaa chini sakafuni bila ya mimi kujua. Nilipochukua taulo langu ili nijifute maji, ndipo nilipogundua kwamba nimetapakaa damu katika mwili wangu mzima. Niliogopa sana huku nikiwa naanza kutetemeka kwa hofu kubwa sana. Nilianza kujifuta zile damu haraka haraka huku kichwani nisijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka nikawa vile, kwa sababu kila ambapo nilipokuwa najichunguza kama naweza kuona jeraha lolote nililoumia, lakini sikufanikiwa kabisa kuona. Sasa hizi damu zitakuwa zimetokea wapi? Nilikuwa naendelea tu kujiuliza maswali bila kupata majibu. Nilipokuwa naendelea kujikagua mle chumbani, ndipo nikaanza kusikia tena ile sauti ya kike ikianza kuniita tena kwa sauti ya kubembeleza. Niliangaza kila kona ya kile chumba, lakini sikuweza kabisa kuona chochote zaidi ya kuta tu zikiwa zimetulia. Twalibu, Twalibu. Sauti ile ilikuwa inazidi tu kuniita mpaka nilipoamua kutoka nje ya kile chumba huko nikiwa mkononi nimeshika nguo zangu za kubadilisha. Nilifika mpaka varandani, ndipo nilipoanza kuvaa huko nikiwa na hema kama mwanariadha aliyetoka kukimbia mbio za mita 100. Nilipomaliza kuvaa nikachukua simu yangu mezani sambamba na funguo za gari yangu ili kusudi niondoke tu angalau nikalale hata kwenye nyumba za wageni kuliko kulala ndani ya ile nyumba iliyokuwa imejaa mauzauza. Nilijaribu sana kufungua mlango, lakini hakuweza kufunguka. Nilijitahidi sana na sana, lakini bado haukufunguka mpaka nikajikuta najawa na jaziba. Ina maana kwamba mlango utakuwa umejiloki ama? Nilikuwa najiuliza tu maswali kwa nilikuwa najaribu kuzungusha funguo kwenye kitasa, lakini bado mlango uligoma kabisa kufunguka. Nikaamua kukaa chini huku nikiwa nimekata tamaa kabisa ya kutoka salama mle ndani. Nilianza kuyakumbuka yale maneno kwamba natakiwa niondoke kabla ya kufika asubuhi. Nimekosa gani tena hii nakumbana nayo? Nilikuwa najisemea tu pale chini huku nikiwa najishika kichwa changu. Twalibu. Ile sauti ya kike ilikuwa inaendelea kuniita kwa hasira sana. Niliponyanyua kichwa changu, nilistaajabu sana mara baada ya kuona mtu wa ajabu akiwa anakuja kwa kasi mahali ambapo nilikuwa nimekaa. Alikuwa na sura mbaya huku akiwa na meno marefu yaliyochongoka mbele, na alikuwa na macho makubwa mweusi kama vile amepakwa wanja. Mwili wake sikuweza kabisa kuona vizuri kwa sababu ulikuwa ni kama upepo wa moshi uliokuwa unaelekea hewani. Kabla hata hajanifikia, nikajikuta napoteza fahamu pale pale. Baada ya kukurupuka pale chini ambapo nilikuwa nimezimia kwa muda wa lisaa zima, nilianza kujihisi njaa tumboni huku nikiwa nimechoka sana. Yaani hata sielewi kabisa ya mambo yanatokea wapi. Nilikuwa najizungumzisha vile huku nikiwa nasimama na kwenda jikoni. Nilikamata sufuria moja na kisha nikaijaza maji na kuwasha jiko la gesi ili kusudi nipate kuchemsha chai. Sikuwa na chaguo lolote zaidi ya kuchemsha chai kwa sababu kile ndio chakula ambacho ningeweza kukipata ndani ya muda mfupi, na isitoshe kwamba nilikuwa na mikate niliyokuwa nimenunua mjini jioni ya siku ile. Nikiwa bado naendelea kuandaa chai, mara nikaanza kusikia sauti za watu wakizungumza nje ya nyumba. Tena walikuwa ni kama wanabishania kitu hivi. Nilishtuka kidogo na kisha nikasogea dirishani kuwasikiliza kwa umakini, lakini ghafla na wao kama walijua nilikuwa nawategea sikio, na wakanyamaza kuzungumza. Mara nikaanza kusikia kama watu wananyata, na wakati nilikuwa natafakari, mara nikaona vivuli vya wale watu vikipita dirishani. Ndipo niliposhtuka na kurudi mahali ambapo nilipokuwa nimesimama mwanzo. Haya kweli mauzauza. Nilikuwa najizungumzisha vile huko nilikuwa najaribu kupunguza moto jikoni, nikiwa naendelea bado na shughuli zangu. Ghafla sauti za watu wawili zilianza kuniita taratibu huku mlango ukiwa unagongwa. Sikutaka kabisa kujishughulisha na zile sauti. Cha zaidi nikaendelea tu kuandaa chai yangu na kujifanya kama sijasikia chochote. Zile sauti zilizidi kuita huku zikiwa zinaendelea kugonga mlango, na tena safari walikuwa wanaita kwa jazba, na mlango pia uligongwa kwa nguvu bila mpangilio wowote. Ile hali ilianza kunisumbua sana mpaka nikashindwa kuvumilia.
Nikajikuta natoka kwa hasira na kwenda mlangoni huku bado ukiwa unaendelea kugongwa vile vile. Niliufungua mlango kwa hasira sana, lakini sikufanikiwa kumwona mtu yoyote ule. Shenzi kweli, nikajisemea vile huku nikiwa naangalia kwa makini sana kule nje. Niliufunga mlango kwa ghadhabu na kisha nikafunga na fungua na kurudi jikoni. Lakini kabla hata sijafika jikoni, mlango nao walifunguka kwa nguvu huku upepo mkali ukiingia ndani. Nilibaki tu nikiwa nashangaa, kwa maana ilikuwa sio kawaida kabisa ile hali kutokea, kwa sababu mlango nilitoka kuufunga kwa funguo, alafu ufunguke kama mtu ameusukuma kutokea nje. Inawezekana kweli? Nikajikaza kiume na kwenda kufunga tena, na baada ya kumaliza nikarejea jikoni na kukuta chai yangu inachemka vizuri. Nilitoa jikoni na kuzima jiko huku nikiwa natafuta chupa ya chai na kisha kuimimina. Baada ya dakika 5 tayari nikawa nimeshaandaa kila kitu mezani na kukaa tayari kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Nikaanza kunywa chai huku kichwani nikiwa naendelea kutafakari mambo yaliyokuwa yananitokea ndani ya ile nyumba, na ilikuwa inakera sana, na muda ule ilikuwa inaelekea mida ya saa 5 za usiku. Nikiwa naendelea kunywa chai, ghafla nikahisi kama mtu amekatiza nyuma yangu kwa kasi ya ajabu sana, huku akiwa anacheka kicheko cha ajabu ajabu tu. Nilishtuka sana mpaka nikajikuta nageuka nyuma kwa kasi, lakini sikufanikiwa kabisa kuona mtu zaidi ya kusikia kile kicheko tu. Mara mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio kama gari iliyokuwa imekata breki mteremkoni. Kumekucha tena, nikajisemea vile huku taratibu nikiwa naendelea kuangaza kila kona ya nyumba, na nilipoona kwamba kuko shwari nikaamua kuendelea kunywa chai ile nainama tu ili nikate mkate. Ghafla nikahisi kama mtu kapita tena mbele yangu, na kama kawaida huku kile kicheko cha ajabu kikiwa kinamsindikiza vile vile. Niliogopa sana mpaka nilipoamua kusimama huku macho nikiwa nimeyatoa kama naweza nikaona chochote, lakini wapi, ilikuwa ni kama mwanzo tu, hakuna kitu chochote ambacho niliweza kukiona. Hamu ya chai ikaniisha pale pale, huku nikiwa najikuta nikitupa kile kipande cha mkate kilichokuwa mkononi mwangu. Kicheko kilikuwa kinazidi kusikika mle ndani, na mara hii kikawa kinasikika kwa sauti ya juu sana, na tena huko nikiwa nahisi upepo mwembamba ukipuliza katika mwili wangu. Nilianza kuhisi baridi la uoga katika mwili wangu kwa kile kicheko sasa kikiwa kama kinaongezeka, na tena mbaya zaidi safari hii kilikuwa kinatoka katika kila pembe ya nyumba hadi sasa kikaanza kuniumiza masikio. Nilikamata masikio yangu kwa viganja vya mikono yangu ili nisiweze kuzisikia zile sauti, lakini ikawa ni kama nacheza tu ama natwanga maji kwenye kinu. Sauti ziliendelea kunitesa mpaka pale nilipomuona yule kiumbe wa ajabu mwenye mwili kama upepo. Alikuwa ananijia mbele yangu, na safari alikuwa ananijia taratibu huku akiwa amenitolea macho. Japo Sumbawanga kulikuwa na hali ya baridi, lakini pale pale nikaanza kujihisi joto katika mwili wangu, huku kijasho chembamba kilichokuwa kimechanganyikana na uoga kikianza kunitoka. Nilibaki tu nimetumbua macho yangu nikiwa namwangalia yule kiumbe aliyekuwa anajongea kuja mbele yangu. Alikuwa anaelea tu hewani juu ya meza ya chakula. Twalibu Omar Kigoe akaniita huku akiwa anazidi kunisogelea nilipokuwa nimesimama. Sikuweza kumjibu. Cha zaidi nilibaki tu nikiwa natetemeka huku nikiwa naishiwa nguvu na nisijue kabisa nikimbilie wapi. Kijana jasiri uliyekubali kuingia kwenye matatizo yatakayokugharimu uhai wako, alizungumza vile huku akiwa anaanza kunizunguka nilipokuwa nimesimama. Alicheka sana na kisha akaja mbele yangu. Ni saa ngapi sasa? Akaniuliza swali kwa akiwa ananitolea macho. Sikuweza bado kumjibu. Cha zaidi nilitupia tu jicho kwenye saa ya ukutani iliyokuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ishatimu saa 5:30 za usiku. Yule kiumbe na yeye akaiangalia ile saa na kisha akanirudia kwa kasi ya ajabu kwa sura iliyokuwa inatisha kama shetani. Ni saa 5:30 sasa, alizungumza vile kwa akiwa anaendelea kuelea taratibu hewani. Una masaa takriban 7 ya kuendelea kutetea uhai wako, na kama ukifanikiwa kufika asubuhi, yani ukifanikiwa kuliona jua la kesho, basi utahesabia kwamba umepona. Alizungumza vile huku akiwa ananitolea meno yake makali yaliyokuwa yamechunguka. Nilibaki tu nikiwa natetemeka, na hapo hapo nikapata akili ya kurudi nyuma taratibu, lakini nikawa kama nacheza tu kwa sababu yule kiumbe alikuwa anazidi kunisogelea. Twalibu akaniita tena kwa sauti nzito iliyokuwa inaunguruma huku ikiwa inasindikizwa kwa upepo uliofanya hadi pazia zianze kupepea madirishani, na kisha akaanza kunicheka na kunizunguka kwa kasi. Alipokuwa akinizunguka Ndipo naye pia alipokuwa anazidi kubadilika na kuwa moshi mweusi ulioanza kutanda sakafuni. Nilianza kushangaa huku nikiwa nakodolea macho sakafu iliyokuwa haionekani kutokana na ule moshi mweusi uliotanda kila kona ya sakafu. Nilibaki kama zuzu nikiwa naendelea kushangaa ule moshi huku na wenyewe pia ukizidi kupanda hewani mpaka ukafanikiwa kunifunika na kujikuta sioni chochote mle ndani mpaka taa zikazimwa. Mungu wangu, naenda kuangamia mja wako. Nilizungumza tu vile kwa uoga huku nikiwa natetemeka nisijue kabisa ni wapi pa kuelekea. Nikiwa naendelea kushangaa ule moshi huku giza nalo likiwa limechukua nafasi yake mle ndani. Ndipo nilipoanza kusikia sauti za watu wengi wakizungumza mle ndani. Tena zilikuwa zinasindikizwa na kelele za vyombo sambamba na vijiko kuashiria kwamba walikuwa wanakula. Nilijaribu kupepesa macho yangu kama nitaweza kuona chochote, lakini nikashindwa kutokana na uwepo wa ule moshi mweusi. Hivi ni ndoto ama? Nikawa najiuliza swali huku nikiwa naendelea kupepesa macho bila kufanikiwa. Taratibu ule moshi ukaanza kupotea hewani na kuanza kushuka chini na kufanya niweze kuona mandhari ya nyumba ile yakiwa imebadilika sana, huku watu wengi nisiowajua wakiwa wako mezani wakipata chakula cha jioni. Nilikuwa nashangaa tu kuona vile. Ina maana naota ama? Nilikuwa najiuliza vile huku nikiwa nawatumbulia macho wale watu, lakini wao wakawa hawana muda na mimi. Nikaanza kuona ule moshi mweusi ukijikusanya pale sakafuni na kuja hadi mbele yangu. Ndipo akatokea mwanamama mrembo mwenye gauni refu jeusi. Karibu sana kwenye chakula chetu cha usiku. Akanikaribisha kwa malingo huku akiwa na sauti tamu yenye kuvutia, lakini sikuweza kumuelewa kabisa kwa sababu nilibaki tu nimepigwa na butwaa. Nilipokuwa naendelea kushangaa yale mandhari sambamba na wale watu, ndipo nilipofanikiwa kumuona yule jamaa aliyekuwa amenitokea kama mchungaji akishika glasi yake ya pombe. Alikuwa ananikonyeza huku akiwa ananinyanyua hewani. Kabla sijaendelea kushangaa sana, kuna mtu alikuja nyuma yangu na kisha kunisemesha. Hii ndiyo familia yetu inayoishi hapa. Na nilipogeuka kumwangalia yule mtu, nilikutana na yule mzee aliyekuwa amenijia mwanzo na fimbo yake. Tumekuleta hapa ili upate kujua ni watu gani wanaoishi humu. Alizungumza vile huku akiwa ananiacha na kwenda kukaa mezani ili kujumuika na wanafamilia wenzake. Nilibaki nikiwa nashangaa, nikiwa najionea mapya, kwa sababu sikuwa nimeelewa kabisa namna gani yale mazingira yalikuwa yamefanyika mpaka mandhari ya ile nyumba yakabadilika na kuwa kama ile. Nilikuwa sielewi kabisa bado. Baada ya yule mzee kwenda kukaa, ndipo aliponigeukia na kuninyoshia ishara ya kwenda kukaa kwenye kiti kilichokuwa pembeni yake. Na mimi taratibu nikaanza kujiongea huku nikiwa naongozwa na hofu katika moyo wangu. Nilivuta kiti na kisha nikakaa, lakini hakuna aliyekuwa anajishughulisha na mimi. Kila mmoja alikuwa busy tu kula pamoja na kunywa. Nilibaki nikiwa na washangaa huku nikiwa nashangaa kile chakula kilichokuwepo mbele yangu. Ndipo nilipoona yule mzee akinipatia ishara kwamba naweza kula tu wala nisiwe na wasiwasi. Nilikamata kijiko na kisha nikaanza kuchota ule wali wa nyama ya kuku uliokuwa umepikwa kwa ustadi wa hali ya juu sana, huku nikiwa natetemeka. Nilipokuwa napeleka kijiko mdomoni, mara watu wote wakaacha kufanya vile ambavyo walikuwa wanafanya na macho yao yote wakaelekezea kwangu. Niliogopa sana kwa sababu sura zao zilikuwa zinatisha balaa, na kila mmoja alikuwa anaanza kuachama mdomo wake uliokuwa una meno makali kama chui. Ghafla nikaanza kutetemeka huku nikiwa nashindwa kupeleka kijiko mdomoni kwa sababu nilikuwa nahisi hata kijiko kizito kutokana na uoga ambao nilikuwa nao. Niliporudisha macho yangu kwenye sahani, nikajikuta nikiwa natupa kijiko pembeni na kusimama kwa kasi huku nikiwa napiga kelele. Nilichokuwa nimekiona mwanzo wakati nachota chakula kilikuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho nilikuwa nakiona mara ya pili. Nilikutana na wadudu aina ya minyoo wakitembea tembea juu ya sahani sambamba na mende, na huku ile bakuli ya mchuzi wa kuku niliyokuwa nimekutana nayo mwanzo ilikuwa na mikojo iliyokuwa inatoa harufu kali sana sambamba na kinyesi cha binadamu ambacho mara ya kwanza nilikuwa naona kama ilikuwa ni nyama ya kuku. Wale watu wote wakasimama, walikuwa wananifuata nilipokuwa nimesimama. Tena walikuwa wananikodolea macho ya matamanio huku wakiwa wanaendelea kuachama midomo yao na denda zikiwadondoka chini. Nilibaki tu nikiwa natetemeka huku nikiwa naendelea kurudi nyuma mpaka nilipofika ukutani. Ee Mungu wangu, naomba uniokoe. Nikawa najisemea vile huku nikiwa nabaki kuwashangaa tu wale viumbe. Walifanikiwa kunizunguka na kisha kutaka kunishika, lakini mara ghafla nilikurupuka kutoka sakafuni mkuku mkuku. Ndoto gani tena?
Nikajiuliza vile mara baada ya kugundua kwamba nilikuwa naota baada ya kupitiwa na usingizi mzito mara baada ya ule moshi mweusi kutanda pale ndani. Nikaamka na kujaribu kukagua katika kila kona ya nyumba, lakini sikupata kabisa kuona chochote, na pale pale akili ya kutoka nje ikanijia. Haraka haraka nikaanza kupiga hatua kufuata mlango ulipo, lakini kabla hata sijafanikiwa kuufikia nikajikuta napigwa kibao kitakatifu shavuni na kisha nikaelekea mpaka chini. Nilijishika shavu kwa maumivu makali sana, huku nilikuwa najaribu kuangaza ile kusudi nipate kujua ni nani aliyekuwa amenipiga kofi, lakini sikuweza kabisa kufanikiwa. Nikanyanyuka na kutaka kwenda tena mlangoni, lakini nikapata kibao cha pili kilichonipeleka mpaka ukutani. Wewe ni nani? Nikajikuta nilikuwa nauliza swali kwa sauti kubwa iliyojaa hasira, na nilikuwa bado pale sakafuni na mkono wangu mmoja ulikuwa uko shavuni nikiwa nasikilizia tu maumivu. Mara kukawa kimya, huku zilikuwa zinasikika tu kelele za wadudu sambamba na mbu. Nikatulia kwa umakini huku nikiwa nahisi kama kuna kitu kinanijia huku kikiwa kinafoka, tena kilikuwa kinatokea gorofani. Taratibu nilisimama, lakini nikajikuta nachezea vibao vikali vilivyonifanya nianze kukimbia huko na kule ndani ya ile nyumba. Nilikuwa najaribu sana kutafuta unafuu, lakini wapi, vibao vilikuwa vinaendelea kuniandama mpaka nikajikuta napoteza fahamu kabisa na kuanguka chini. Nilikuja kuzinduka mara baada ya nusu saa, na nilipoangalia saa ukutani nikagundua kwamba ndio kwanza ilikuwa ni saa 7 kasoro. Masaa mbona hayasogei? Nikajiuliza vile huku nikiwa najua fika itakapofika asubuhi na jua kuchomoza basi nitakuwa nimepona. Nilianza kujizoazoa taratibu huku nikiwa bado nayasikilizia yale maumivu ya yale makofi niliyokuwa nikitembezwa muda mchache uliopita. Nilinyanyuka huku nikiwa bado na wenge kichwani, na kabla hata sijakaa sawasawa nikaanza kuona maajabu mengine pale varandani. Kila kitu kilichokuwepo pale varandani kilianza kupaa hewani taratibu na kuacha sakafu ikiwa tupu. Nikajikuta nikiwa nasahau maumivu ya vibao vyote ambavyo nilikuwa nimevipata. Nilikuwa nimetumbua macho kwenye vitu ambavyo vilikuwa hewani vinaelea. Nilijaribu kuangalia kila kona ya ile nyumba na kuna hata kitu kimoja kilichokuwa kinasalimika zaidi ya kuwa hewani, na tena vilianza kugeuka chini juu, juu chini. Nilikuwa nashangaa sana. Bado nikiwa naendelea kushangaa yale maajabu, mara vyombo navyo jikoni vikaanza kuleta fujo kwa kupiga kelele kuashiria kwamba vilikuwa vinagongana. Nikashtushwa na zile sauti za vyombo kule jikoni, lakini nikashindwa kwenda kwa sababu nilikuwa nimepigwa na butwaa kwa yale mazingaombwe ambayo nilikuwa nayaona. Wakati bado nikiwa naendelea kushangaa yale maajabu ya vitu kuelea hewani huku vyombo bado vilikuwa vinapiga kelele, mara nikaanza kusikia sauti ya watu wakizungumza bila mpangilio, na tena wengine walikuwa wanaimba, wengine walikuwa wanagombana, na wengine hata sielewi walikuwa wanafanya kitu gani, kwa sababu zilikuwa ni sauti kali zilizokuwa zinasumbua ngome za masikio yangu. Niliogopa sana, maana zilikuwa ni sauti za watu wengi mno, na tena sauti nyingine zilikuwa zinaita jina langu kwa ukali mpaka nikahisi kero kichwani. Vyombo navyo vilikuwa vinaendelea kunyanyasa masikio yangu kwa zile kelele. Nilipoona sasa nimechoshwa, nikaanza kupiga kelele hata mimi mwenyewe. Kelele! Nilizungumza vile huku nikiwa nasimama kwa hasira na ujasiri mkubwa sana. Nilipomaliza kusema ile kauli, mara ghafla kukatulia. Sio vile vyombo wala zile kelele, vyote vilikuwa vimetulia na kukaa kimya. Nilipoangalia vile vitu ambavyo vilikuwa vinaelea hewani, na vyenyewe vikaanguka chini kwa kasi ya ajabu na kunifanya nistuke, kwa maana vilikuwa vimeshuka kwa kishindo kikubwa sana. Nyumba sasa ilikuwa imetulia na kukawa kimya, huku nikiwa nabakia na shangaa tu ule utulivu. Taratibu nikaanza kupiga hatua kuelekea mlangoni, lakini nikaanza kuhisi kama kuna watu wanatembea nyuma yangu. Nilisimama kwa hofu sana na kugeuka, lakini sikuona mtu yoyote. Na cha zaidi nikaanza kusikia watu wakinong'onezana karibu yangu, lakini sikuweza kabisa kuwaona. Nikiwa naendelea kusikiliza tu zile sauti za watu, mara nikaanza kusikia sauti za vicheko zilizokuwa zimeambatana na mungurumo wa radi sambamba na miale ya mwanga. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda.
Usiku mmoja ndani ya nyumba yangu mpya, sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya pili tulisha pale ambapo nilianza kuhisi sauti za watu zikiwa zinanicheka na ghafla miale mikali ya radi ilianza kumulika ikiambatana na upepo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Nilianza kujihisi kama baridi kali ikinitanda katika mwili wangu, huku vile vicheko vikiwa vinaendelea na nyayo za watu zikiendelea kusikika. Ni akina nani? Niliuliza vile huku nikiwa nimejikaza, licha ya kwamba katika moyo wangu nilikuwa na hofu kubwa sana. Hakuna aliyeweza kunijibu zaidi ya kusikia kicheko kikali kikatokea juu ya dari na kutua mbele yangu, huku mwanga mkali ukinimulika sambamba na moshi mweusi ulianza kutanda tena pale varandani. Kichwani nikaanza kuwaza ya kwamba hali hatari nataka kunitokea, kwa sababu mara ya kwanza ulipotokea ule moshi mweusi mambo mabaya yalianza kutokea katika upande wangu. Taratibu nikaanza kurudi nyuma, lakini ghafla nikahisi nimeshikwa mikono yangu, na nilipoangalia kwa makini nani aliyekuwa amenishika, niliweza kuwaona vijana wawili waliovalia nguo nyeusi na kufunika nyuso zao kwa mashuka meusi yalikuwa yamefunika pia mpaka kichwani mwao. Niliogopa sana kuwaona wale watu kwa sababu sikutarajia kabisa wale watu kama wangetokea muda ule, na nilikuwa najiuliza wametokea wapi hali ya kuwa nilikuwa peke yangu mle ndani. Taratibu wakaanza kunilazimisha kusogea karibu na ule moshi ulipokuwa unafuka kana kwamba kuna moto ulikuwa umekokwa mahali pale. Nilipofikia ule moshi wakaanza kuniinamisha kwa nguvu juu ya ule moshi, na nilipoangalia kwa makini niligundua kwamba kuna shimo moja refu sana kwenda chini. Nilikuwa naogopa sana shimo lile kwa sababu lilikuwa ni shimo kubwa sana lililokuwa limetanda giza nene. Wale jamaa wakaanza kunisukuma ili kusudi niingie ndani ya ile shimo, lakini nikawa najitahidi sana kubishana nao. Pale pale nikamgeukia mmoja aliyekuwa amenishika mkono wangu wa kulia, ndipo nikamfunua shuka. Nilishtuka sana nilipokutana na sura yangu mwenyewe, na nilipojaribu kumwangalia aliyekuwa upande wangu wa kushoto pia, naye nikamkuta kwamba na sura yangu mwenyewe. Wale watu wakanizidi nguvu na kujikuta nikiwa narushwa ndani ya lile shimo lililokuwa limejaa giza, na kadri nilivyokuwa nazidi kwenda chini niligundua kwamba lilikuwa ni pango refu sana. Bado nikiwa nafikiria urefu wa lile pango, nikajikuta nikiwa nimeshafika chini kama mzigo. Mara baada ya kufika chini nikatulia kwa muda nikiwa nasikilizia maumivu, na yalipopungua kidogo nikaanza kunyanyuka. Niliponyanyuka tu nikajikuta niko chumbani kwangu tena juu ya kitanda, huku sakafuni wakijaa wadudu wa kila aina. Nilipoangalia kwa haraka haraka niligundua kwamba kulikuwa na nyoka, kulikuwa na nge, tandu, funza, mende, buibui na wadudu wengine wengi sana walikuwa na randaranda pale sakafuni. Nilipojaribu kutaka kushusha mguu wangu chini, wale wadudu wote walionekana kutaka kufuata mguu wangu. Ndipo nilipoupandisha haraka kitandani na kutulia kwa nikiwa natetemeka na kuendelea kuwashangaa tu wale wadudu. Nilitulia kwa muda hadi nilipoamua kukaa kitandani na macho yote yalikuwa sakafuni na nikiema kwa hofu sana. Najuta sana kuingia katika hii nyumba. Nilikuwa naanza tu kujutia katika moyo wangu, nikiwa naendelea kujutia ile maamuzi yangu ya kukubali kuja kukaa katika ile nyumba. Ghafla umeme ukaanza kufifia na taratibu giza likaanza kuingia, na ulipozima kabisa pale pale nikahisi kelele za wale wadudu zikichechema kuashiria zinataka kupanda kitandani. Nilipotupia macho yangu sakafuni, sikuweza kuona chochote kutokana na giza nene lililokuwepo pale chini, lakini nikawa naona vitu vinang'ang'a, lakini nikawa naona tu vitu kama vinang'ang'a, na haraka haraka nikajua kwamba ni wale nyoka sambamba na wale nge. Nikiwa bado nawatumbulia wale wadudu macho, mara umeme ukawaka kwa kasi na kujikuta wale wadudu wakianza kupanda kitandani. Nilishindwa kuzungumza chochote zaidi ya kutumbua tu macho yangu, na wakati nikiwa katika huo mshangao, mara ghafla umeme ukazima tena, na pale pale nikajikuta nikiwa najawa na hofu maradufu na kutafakari nifanye kitu gani. Twalibu, Twalibu.
Twalibu. Ile sauti ya mwanamke ilianza kuniita kwa kunibembeleza huku nisione mtu aliyekuwa ananiita. Nilibaki nikiwa nasuasua huku nikiwa nimepigwa na butwa kwa uoga, kwa maana nilikuwa nahisi hatari inaninyemelea. Umeme uliwaka tena na ndipo nilipowaona nyoka wawili pamoja na nge wengi wakiwa wanaanza kutapakaa kitandani. Walikuwa wananizunguka nilipokuwa nimekaa, na ile sauti ilikuwa inaendelea tu kuniita taratibu na kuhisi kwamba kuna vitu vilikuwa vinanigusagusa mgongoni. Nilishtuka na kutaka kugeuka haraka, lakini nikashindwa kutokana na wale nge kuanza kunipanda katika mwili wangu, na wale nyoka walikuwa wanazidi kunitambaa tu katika mwili wangu. Twalibu, Twalibu, Twalibu. Ile sauti ilikuwa inaendelea tu kuniita huku nikiwa naendelea kuhisi kupapaswa katika mgongo wangu bila kujua ni kitu gani kilichokuwa mgongoni. Wale nyoka wawili walikuja na kuniangalia usoni, na wale nge walikuwa wanazidi kuniingia tu katika mwili wangu. Nilikuwa natamani kulia, lakini nikawa nashindwa kutokana na uoga niliokuwa nao. Kwa hivyo nikabaki nikiwa natetemeka huku macho yangu yakiwa kwa wale nyoka wawili waliokuwa wako usoni mwangu. Mara baada ya muda kidogo, nilianza kuhisi vitu vinaning'ata katika mwili wangu. Nilipovuta hisia kwa haraka nikagundua kwamba ni wale nge wameanza kufanya kazi yao. Nilianza kuhisi maumivu makali sana yaliyokuwa yanatokana na mng'ato wa wale nge, lakini wakati nilikuwa nasikilizia yale maumivu, nilianza kuhisi kila kona ya mwili wangu nikiwa nang'atwa na wale nge. Nilikuwa naumia sana na kushindwa kabisa kujizuia. Nikaanza kulia kama mtoto mdogo huku wale nyoka wakiachama midomo yao na kuzidi kunisogelea usoni mwangu. Nilishindwa kabisa hata kuwazuia wale nyoka kwa yale maumivu niliyokuwa nayapitia baada ya kung'atwa na wale nge katika kila kona ya mwili wangu. Nyoka wakiwa wanaendelea kunisogelea usoni na midomo yao ikiwa wazi, na mimi nilikuwa naendelea kulia kwa sauti kali hadi nikahisi mbavu zangu sasa zinauma. Mara ghafla nikahisi kwamba nimegongwa kwenye paji la uso wangu, na pale pale nikawa nimepoteza fahamu. Nilipokuja kuanza kupata fahamu, nilikuwa najihisi kama naburuzwa sakafuni nikiwa bado na mawenge. Taratibu nikafumba macho yangu, lakini nikashindwa kwa sababu nilikuwa na maumivu makali sana usoni na mwili mzima ukitonesha kwa maumivu. Nilipokuwa naendelea kuburutwa pale sakafuni, nilianza kuhisi mwili wangu umevimba kila kona mpaka usoni. Nikajikuta nikiwa natupwa chini ya sakafu. Ndipo nikajikaza kufumbua macho yangu kwa shida na kujikuta nikiwa mbele ya meza ya chakula pale varandani kwangu. Taratibu nikaanza kujikaza hadi nilipofanikiwa kuyafumbua kabisa. Nikaanza kujizoazoa taratibu nikitafuta meza ili nipate kuiegamia. Nilipoifikia ile meza, niliegamia kwa kutumia mgongo licha ya maumivu makali ya kuvimba niliyokuwa nayo, lakini ikanibidi tu nijikaze kwa sababu ndipo ambapo nilipopata unafuu kidogo. Nilianza kupepesa macho yangu mwilini na kuona jinsi gani mwili wangu ulivyokuwa umevimba kutokana na zile sumu za wale nge. Nikajikuta nikiwa naanza kulia huku machozi yakinibubujika machoni mwangu na hali ya majuto ikinitawala katika ubongo wangu. Najuta sana kuja huku. Najuta sana kuja katika hii nyumba. Najuta sana kufanya hii kazi. Najuta hata kuwa mimi. Nilikuwa najisemea tu katika moyo wangu huku nikiwa naendelea kujishangaa katika mwili wangu. Nilikuwa naumia sana nilipokuwa najiona katika ile hali, na taratibu nikajizoazoa pale sakafuni na kisha nikafanikiwa kusimama, lakini nikawa nahisi maumivu makali sana bado katika mwili wangu. Nilitupia macho yangu kwenye saa ya ukutani. Nilikutana na mshale wa masaa ukiniambia kwamba ndio kwanza ilikuwa ni saa 8 kasoro. Masaa yasogei, nikajisemea vile huko nilikuwa naanza kujivuta kuelekea mlangoni, lakini nilipopita karibu na kioo kilichokuwa kinapatikana pale varandani, nikahisi kwamba nimeona kitu kisichokuwa cha kawaida. Nikaamua kurudi ile kusudi kuangalia na kuthibitisha kile ambacho nilikuwa nimekiona. Nilipokaa tu mbele ya kioo, nikajikuta napigwa na butwaa kwa sababu kile ambacho nilikuwa nimetarajia kukiona sicho ambacho kile ambacho nilikuwa nimekiona. Badala ya kuona taswira yangu, nikajikuta nilikuwa nakutana na sura tofauti na mimi. Yaani ilikuwa ni sura ya kizee iliyojaa ndevu zilizokuwa zimetawaliwa na mvi, hali ya kuwa kiwiliwili changu kilikuwa ni kile kile. Nilikuwa naendelea tu kujishangaa huku nilikuwa najishikashika kuthibitisha hilo, na kioo kilizidi kuniaminisha kwamba ile taswira niliyokuwa naiona nilikuwa ni mimi, licha kwamba uso haukuwa wa kwangu kabisa.
Nilikuwa natamani hata kulia huku nikiwa siamini kabisa kama sura yangu ndio ilikuwa imebadilika kiasi kile. Nikiwa naendelea kujishangaa, mara ghafla kuna kitu kilipita nyuma yangu na sauti ikiniita kwa ghadhabu, huku ikiwa inasindikizwa na kelele kama za nguruwe aliyekuwa akilalamika wakati wa kuchinjwa. Kicheko kilianza kutawala huku ile sauti ya nguruwe ilikuwa inazidi kuchechema mpaka ikawa inaniogopesha. Niliachana na kushangaa kile kioo, nikaanza kukimbilia ule mlango wa kutokea nje, lakini niliposhika tu kitasa nikajikuta naitwa kwa sauti ya ukali sana mpaka mjeredi ulitua mgongoni mwangu na kuongeza maumivu ya zile sumu za nge. Hauna uwezo wa kutukimbia katika himaya yetu. Ile sauti ilizidi kunifokea huku yule binadamu wa ajabu akinijia kwa kasi nilipokuwa nimesimama mimi. Uliingia mwenyewe licha ya kupewa onyo na wakubwa wetu. Sasa hupaswi kukimbia na badala yake unatakiwa upambane kumaliza hiki ambacho umekianzisha. Ile sauti ilizidi tu kuzungumza huku ikiwa inanizunguka katika mwili wangu. Hauna huo uwezo wa kuondoka humo, alizidi kunisisitiza huku akiwa anaendelea kunizunguka pale ambapo nilikuwa nimesimama mlangoni. Kichwani nilikuwa na mawazo ya kutoka nje, hata alichokuwa anazungumzia ule binadamu nilikuwa simuelewi kabisa. Alisogea nyuma, yeye mbele kidogo na pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi, na kisha kaganda hewani na kuniangalia kwa jicho baya sana. Baada ya kuniangalia kwa muda, akaanza kuja kwa kasi usoni mwangu huku akiwa anapiga kelele kama nguruwe. Ile anafika tu usoni pale pale mandhari ya ile nyumba ilibadilika na nikajikuta niko katikati ya shamba kubwa la mahindi lililokuwepo katikati ya miti minene. Nilibaki nikiwa nashangaa tu hali ile huku nikiwa nazidi kutetemeka kwa maana sikuelewa kabisa nilikuwa nimefika vipi mahali pale. Hali ya hewa ilikuwa na ubaridi mahali pale na wingu la mvua lilikuwa limetanda angani huku kukiwa kuna kaupepo kale ka mvua. Nikiwa bado nashangaa tu hali ile, mara nikaanza kusikia kama kuna watu wanazungumza mbele ya lile shamba. Nilipojaribu kuangalia kwa makini sauti zilipokuwa zinatoka, nilianza kuona moshi hewani kuashiria kwamba kuna watu wanaishi mahali pale. Taratibu nikaanza kupiga hatua huko nikiwa makini, kwa maana moyoni nilikuwa na hofu kubwa sana. Nilianza kuyapangua yale mahindi yaliyokuwa yamestawi vizuri pale shambani tayari kabisa kwa kuvuna. Nilipokuwa nazidi kusogea kwenye ule moshi, ndipo zile sauti za watu zilipokuwa zinasikika vizuri na kujua kwamba walikuwa wanazungumza vitu gani. Taratibu nikasimama kwanza na kusikilizia zile sauti kwa muda, ndipo nilipogundua kwamba ilikuwa ni sauti ya mke wangu alikuwa anabishana na mwanae. We bwana, usinisumbue hapa. Hebu njoo kwanza nikuagize. Ilikuwa inasikika sauti ya mke wangu alikuwa anazungumza vile. Ina maana kwamba mke wangu yuko huku? Nilikuwa najiuliza swali huku nikiwa bado nimetulia na kutega sikio vizuri. Baada ya kusikiliza kwa muda na kujiridhisha, ndipo nilipoanza kupangua mahindi na kuelekea kwenye zile sauti mpaka nikajikuta natokea mbele ya nyumba moja ya udongo iliyojengwa kisasa kidogo. Nilisimama kwanza huko nikiwa nashangaa ile nyumba kwa sababu ilikuwa ni kubwa, na pembeni yake upande wa kulia kulikuwa na kibanda ambacho ndicho ule moshi ulipokuwa unatokea kuashiria kwamba kilikuwa ni jiko. Na upande wa kushoto mwa ile nyumba kulikuwa kuna zizi kubwa la mbuzi, tena mbuzi wenyewe wengi walikuwa na mapembe marefu yaliyokuwa yanaogopesha hatari. Nikiwa bado naendelea tu kuwashangaa wale mbuzi mle zizini, mara ghafla alitoka binti yangu akiwa anakimbia na mkononi akiwa ameshika muhindi wa kuchemsha akiwa anacheka sana. Kwa upande wa pili mama yake alikuwa anaendelea kumuita tu, we mtoto jamani, hebu rudi kwanza, usiende huko. Mke wangu alikuwa anasikika tu akiwa anazungumza vile kumuita mwanae. Nilikuwa namshangaa sana mwanangu huko nikiwa siamini kabisa kama kweli ni yeye. Ndipo nilipopata wazo la kusogea jikoni ili kusudi nimuone mke wangu. Ile nafika tu jikoni, mara ghafla naye pia akatoka jikoni kwa kasi ya ajabu akimfuata mtoto aliyekuwa anakimbilia zizini. Huyo mtoto anataka kunipatia heka heka baba yake atakaporudi aje animeze mimi. Mke wangu alikuwa anazungumza vile huku akiwa ananipita pale mlangoni bila hata kuniona. Ina maana kwamba mke wangu anioni ama? Nilikuwa nazungumza vile huku nilikuwa namshangaa mke wangu alivyokuwa akiwahi kwenda kule zizini. Nilipojiuliza kwa muda, ndipo nilipopata akili ya kumfuata kwa kasi nyuma, na nilipofika katika mlango wa lile zizi nikajikuta nasimama nyuma ya mke wangu baada ya kumkuta amedoa tu. Jamani, nitamweleza nini mume wangu mimi? Alikuwa anaendelea tu kujisemea huku akiwa amejishika kichwa na machozi akiwa anaanza kumtoka. Nilimpita huku nilikuwa nasukuma lile lango la lile zizi na kuingia ndani yake huku wale mbuzi wenye mapembe marefu wakiniangalia. Sikuwajali.
Nikazidi kupiga hatua ndogo ndogo huku macho yakiwa chini nikikanyaga kinyesi kibichi cha wale mbuzi. Nilipokuwa nazidi kusonga mbele, mke wangu naye alikuwa anakuja kwa nyuma huku akiwa analia, lakini hakuwa ananiona kabisa hata kidogo. Mara nikaanza kuona damu mbichi zilikuwa zimetapakaa chini. Ina maana gani? Nikajiuliza swali kwa sauti ya chini huku nikiwa nachuchuma mbele ya zile damu na kuzishika kwa vidole vyangu vya mkono wa kulia. Sauti ya mke wangu ilizidi kusikika akiwa analia huku na mimi nikiwa hata simjali, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuchanganyikiwa mara baada ya kuziona zile damu, kwa sababu nilianza kuhisi kwamba binti yangu alikuwa ameshajeruhiwa tayari. Nilisimama na kuanza kuzifuata zile damu zilipokuwa zinaelekea taratibu, huku nikiwa nimeyatoa macho yangu kwa uoga. Taratibu nilivyokuwa nazidi kusogea kufuata ile michirizi ya damu, ndipo nilipokuwa nazidi kuona vitu vya ajabu zaidi. Mara nikaanza kuona vitu kama utumbo wa binadamu ukiwa umetapakaa ardhini, huku damu zikizidi kuwa nyingi. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Nilikuwa najua fika kwamba binti yangu hajaachwa salama. Nilizidi kusonga mbele huku jamaa yangu mke wangu akizidisha kilio, lakini bado sikuwa namjali kabisa. Hatua zangu zilienda mpaka mwisho wa zizi, na bado nilikuwa nazidi kuona michirizi ya damu ikiwa imetoka zizini na kwenda nyuma ya nyumba. Haraka haraka nikasukuma mlango wa dharura wa zizi lile na kutoka nje, lakini ghafla nilipokata kuona tu kufuata ukuta wa nyumba, nikajikuta niko nasimama kwa mshangao sana. Sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona mbele ya macho yangu. Nilikuwa nimeshikwa na hasira iliyokuwa imechanganyikana na huzuni katika moyo wangu. Binti yangu alikuwa amelazwa chini huku akiwa amechanwa kuanzia kifuani mpaka tumboni, na utumbo wake ulikuwa nje na damu zilikuwa zinazidi kusambaa pale chini. Ule muhindi aliyokuwa anakimbia nao huku akiwa anakula ulikuwa umeanguka chini na ukawa utamaniki kabisa kwa kutapakaa damu. Taratibu nikiwa napiga hatua ndogo ndogo kusogelea ule mwili wa binti yangu, nikaanza kuona anasimama vile vile huku utumbo wake ukiwa unaning'inia bila kujali, na alikuwa anauendea ule muhindi wake uliokuwa umechafuka na damu na kisha kaendelea kuula. Nilibaki nikiwa nashangaa sana kwa sababu kilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwa upande wangu. Bado nikiwa naendelea kushangaa, mara nikaona binti yangu anashikwa kwa nyuma na jamii ya watu isiyofahamika, kwa sababu hata mavazi yao pia walionekana ni watu wanaoishi misituni. Nikiwa bado sijaamua cha kufanya, mara nikaona anarushwa hewani na kuchomekwa kwenye mtego uliokuwa una miti iliyochunguka hewani, na ule mtego ulikuwa umeshikwa na watu wengi, ulikuwa umechomekwa pia watu wengi waliokuwa wanavuja damu. Bila nataka niende kuwavamia, ghafla nikasikia mke wangu akipiga kelele kuashiria kwamba alikuwa amevamiwa, na nilipogeuka nyuma yangu nikamkuta ameshikwa na jamaa mkubwa aliyekuwa na mwili mkubwa na akiwa amevaa nguo zao za ngozi za wanyama. Nilibaki nikiwa nimeduaa mara baada ya kuona mke wangu akikatwa kichwa mbele yangu huku akiwa ananiangalia kwa jicho la huruma sana. Nilianza tu kulia kwa uchungu mara baada ya kuona vile. Niliumia sana huku nikiwa nimepiga magoti pale chini, na wale watu wengine waliokuwa nyuma yangu walinipita na kuingia ndani ya zizi kwa fujo sana. Haraka haraka walianza kukusanya wale mbuzi na kuwaweka ndani ya mabanda yao makubwa waliokuwa wakiyavuta na kamba za miti. Waliwakusanya wale mbuzi wote zizini na kisha kutaka kuanza kuondoka, lakini ghafla nikajikuta napandwa na hasira, na kisha nikachukua mti mrefu uliokuwa umechokoka mbele, nikamkita yule jamaa aliyekuwa amemchinja mke wangu na kumtoboa mgongoni mpaka ukatokea tumboni mwake. Niliuchoma ule mti na kisha nikaushikilia vizuri kwa ukakamavu, huku nikiwa nawaangalia wale wenzake waliobaki wakimshangaa kiongozi wao aliyekuwa anaanguka chini. Alipoteza. Walishangaa sana kwa muda mpaka kiongozi wao alivyonyoka kabisa. Ndipo wote kwa pamoja waliponigeukia kwa macho ya ghadhabu, huku akianza kutoa sauti kama za miluzi. Wakaanza kunisogelea taratibu na visu vyao vya jadi mikononi mwao, huku akiwa wanaendeleza kutoa zile sauti zao. Walipozidi kunisogelea, wakaanza kuinama chini huku wakizidi kuniangalia kwa jicho baya sana. Walipofika tu chini, wote waligeuka mbwa mwitu na kuanza kunibwekea kwa hasira mpaka nikaanza kupatwa na hofu katika moyo wangu. Mungu wangu, ni nini hiki tena? Nilibaki najisemea tu vile huku nikiwa bado nimeushikilia ule mti wangu uliokuwa umetapakaa damu mbele ya yule kiongozi wa wale waliokuwa wamegeuka mbwa mwitu. Nilianza kurudi nyuma taratibu huku nikiwa naangalia kwa kuibia ibia nyuma yangu mpaka nilipojikuta kwamba nimelifikia lile shamba la mahindi. Ile tu naguswa na jani la muhindi, ndipo nilipotupa ule mti na kuingia shambani kwa kasi huku nikiwa natimua mbio kama mwanariadha, nikiwa nayapangua mahindi tu shambani. Huko nyuma zile sauti za wale mbwa mwitu zilikuwa zinasikika.
Na nilikuwa napata kusikia kelele za majani ya mahindi zikichachamaa kuashiria kwamba na wao pia walikuwa wanakuja nyuma yangu kwa kasi sana. Sikuwajali hata kidogo, kwa sababu nilijua kwamba nikipunguza mwendo na watakapofanikiwa kunikuta watanifanya vibaya kutokana na hasira za kumuua kiongozi wao. Nikiwa nakimbia huku nikiwa nageuka geuka nyuma, ghafla nikajikuta nikiwa najigonga kwenye mti mkubwa na kuanguka chini. Nikaanza kuona mawingu kichwani huku kizunguzungu kikiwa kimenishika, na nilikuwa nimelala chali pale chini ya ule mti mkubwa ambao nilikuwa nimegongana nao. Nikiwa najaribu kupepesa macho yangu, ghafla nikaanza kuona vichwa vya wale mbwa mwitu vikiwa vinanisogelea huku ndimi zikiwa zinatoa udenda kuonyesha kwamba wana haja ya kunitafuna. Ile bado najiuliza nitajiokoa vipi. Mara nikahisi kwamba navuta mguu wangu na mbwa mwitu mmoja aliyekuwa na unguruma vibaya sana kwa hasira. Nilizidi kuburuzwa huku na huku na wale mbwa mwitu wengine wakiwa wanazidi kunifokea na kutaka kuning'ata usoni. Nilishindwa hata kunyanyuka kutokana na kila nilipokuwa nahitaji kusimama. Nilikuwa najikuta napigwa na kikumbo na wale mbwa mwitu na kisha kurudi chini. Walipoona wameniburuza kwa muda mrefu, ndipo walipotaka kunivamia ile kusudi wanitafune. Ghafla nikakurupuka na kujikuta kwamba niko nyuma ya nyumba, tena nje, huko nikiwa na hema kama mwenda wazimu aliyetembea umbali mrefu sana. Twalibu, Twalibu. Sauti ya chini iliyokuwa inaita taratibu kwa kubembeleza ikasikika huku moshi mweusi ukiwa unakuja mbele yangu. Na ghafla akatokea yule yule mtu ambaye alikuwa ni binadamu wa ajabu. Familia yako iko matatani, na kile ulichokiona kule ni mfano tu wa kile ambacho kitawapata kama tutashindwa kufika asubuhi. Alizungumza vile ule binadamu wa ajabu huku akiwa ananikazia macho yake. Nilinyanyuka kwa kasi huku kichwani nikiwaza kwenda mbio getini, kwa sababu nilikuwa najua kwamba nishatoka nje ya nyumba. Kilichobaki kilikuwa ni kutoka tu getini. Yule binadamu wa ajabu aliyebaki tu ananicheka huku akiwa ananiangalia nilivyokuwa natimua mbio kuelekea mbele ya nyumba lilipokuwa geti. Mungu si wa athumani. Nikajikuta nilikuwa nilifikia geti, nikalifungua huku nikiwa na hema kwa kasi sana, nikiwa na shauku pia ya kutoka nje. Nilifanikiwa kulifungua, na lilipofunguka tu kwanza nikatupia jicho nje kuhakikisha kama kweli napotaka kwenda kulikuwa ni nje na sio ndani tena. Nilipoangalia kwa makini kweli nikaona kwamba ni nje, baada ya kuona gari moja ikipita kwa kasi pale barabarani. Asante Mungu kwa kuniokoa. Nilizungumza vile huko nikiwa nanyanyua uso wangu hewani na kuanza kuzipiga hatua kutoka ndani ya ile nyumba. Ile namalizia tu hatua ya pili kutoka nje na kulifunga lile geti. Ghafla nikajikuta niko ndani varandani, tena nikiwa nafunga ule mlango wa kuingilia ndani. Nilipiga tu kelele kwa hasira huko nikiwa nakaa chini sakafuni huko nikiwa nimeishiwa nguvu kabisa. Niliumia sana kwa sababu nilikuwa najua balaa lake litakalo nikuta mara baada ya kurudi mle ndani litakuwa la kitoto. Sauti za kicheko zilianza kusikika kila kona ya ile nyumba, zilikuwa zinazidi kunikera sana katika masikio yangu. Kutoka hapa ni lazima ufuate masharti, Twalibu. Yule kiumbe wa ajabu alizungumza vile huku akiwa ananijia pale ambapo nilikuwa nimekaa. Nilipotupia jicho kwenye saa ya ukutani, nilipata kujua kwamba ilikuwa ni saa 9 kamili za usiku. Yaani masaa yasogei kabisa. Ile tu namalizia kuzungumza kauli hiyo, nikajikuta nikiwa nalambwa kofi na ile saa ya ukutani ikaanguka chini na kutawanyika yote kabisa. Nilipojaribu kutupa jicho langu kuona kitu gani ambacho kilikuwa kimenipiga lile kofi, nikajikuta nilikuwa na shangaa tu, kwa sababu sikutarajia kabisa kile kitu cha ajabu ambacho nilikuwa nimekiona. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda. Usiku mmoja ndani ya nyumba yangu mpya, sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe, nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo nilijikuta nikiwa nalambwa kofi zito mara baada ya ile saa kupasuliwa sakafuni, na nilipogeuka kutazama ni nani aliyekuwa amenipiga, sikuamini kabisa kile kitu ambacho nilikuwa nakiona. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya nne. Nilitulia kimya huku nikiwa nimeishiwa nguvu na mwili mzima ukiwa unatetemeka kwa hofu, kwa sababu kiumbe ambacho kilikuwepo mbele yangu sikuwa nimetarajia kabisa kama kinaweza kikanijia mahala pale. Alikuwa ni kiumbe mwenye mwili wa mbwa na kichwa kilikuwa ni cha binadamu, na tena alikuwa ni yule jamaa aliyekuwa anajifanya mchungaji mara shehe. Mungu wangu, nilijisemea tu vile huku nikiwa namshangaa sana yule kiumbe alivyokuwa ananiangalia kwa umakini na kunisogelea taratibu kwa madaha, na alikuwa anatokwa na vitu kama usaha katika mdomo wake. Nilianza kurudi nyuma taratibu kuelekea jikoni, na huku kile kiumbe kilikuwa kinakuja taratibu kukiwa kinaonekana kinahitaji kunidhuru. Niliangalia nyuma na nikagundua kwamba tayari nimeshafika katika mlango wa jiko. Pale pale nikajikuta nilikuwa napata afueni katika moyo wangu. Nikapiga hatua kubwa kinyume nyume na kisha nikaingia jikoni kwa haraka, na huku nikiwa najua kwamba yule kiumbe hatoweza kabisa kuingia jikoni kwa sababu alikuwa na umbo kubwa ambalo lisingeweza kabisa kupita kwenye ule mlango wa jikoni. Nilifika mpaka kwenye kabati kubwa la vyombo na nikaegemea nikishusha pumzi kubwa kuashiria kwamba angalau nitapumzika. Nilikuwa nafumba macho yangu kwa muda na mapigo ya moyo wangu yakizidi kwenda mbio. Ile nafumbua tu macho yangu nikajikuta nilikuwa napigwa na butwaa mara baada ya kuona yule kiumbe akijipunguza mwili wake na akawa mdogo hadi akatosha kabisa kupita kwenye ule mlango wa jikoni. Oh my God. Nilizungumza vile huko nikiwa nayatumbua macho yangu na kuanza kuhangaika kutafuta silaha, na bila kutarajia nikajikuta nilikuwa nimekamata kikangio cha chapati, na aliponisogelea tu ili anivamie nikajikuta nilikuwa namtandika na kile kikangio kichwani na kisha akaenda kuanguka pembeni ya pipa la maji. Alinyanyuka kwa hasira sana huku umbo lake lilikuwa linazidi kuongezeka kama awali, na alipotaka kunijia tena nilimtandika tena kichwani, na nilipoona kwamba bado haisaidii nikajikuta nilikuwa nakamata kisu huku ujasiri ukinijaa katika moyo wangu. Mkono wa kushoto nilikuwa na kikangio na mkono wangu wa kulia nilikuwa na kile kisu, na huku tukibaki tukiwa tunaangaliana kama majogoo yaliyopigana muda mrefu na kujichokea, tukiwa bado tunaviziana na yule kiumbe huko, na mimi nikiwa najiongeza kwa kuangalia dirisha dogo la kutokea varandani, na nilipolipima kwa macho nikagundua kwamba ninaweza nikapita pale. Basi taratibu nikawa napiga hatua ili kusudi nikae usawa wa lile dirisha, nikiwa bado naendelea kuwaza. Mara ghafla akanirukia, lakini nikamkwepa kidogo tu na kumshindilia kisu cha mbavuni. Akaenda kuanguka hadi mlangoni, na mimi pale pale nikajirusha kupitia kwenye ile dirisha na kwenda kutua sakafuni kama kiroba cha taka. Niliugulia tu maumivu makali huku nikiwa najikaza kunyanyuka taratibu mpaka nilipofanikiwa kusimama barabara. Shenzi kabisa huyo. Yaani ukilema humo ndani unaweza kufa kabisa hizi. Sasa dawa yao ni kupambana nao tu. Nilijikuta nilikuwa najisemea vile huku nilikuwa napata moyo mwingine wa ujasiri, na nikaanza kupiga hatua kwenda kupanda ngazi ili niende juu chumbani kwangu. Kabla hata sijazifikia zile ngazi, kilikuja kitu kama umeme na kunikamata miguuni kisha kikanirusha mpaka ukutani. Nilipotua tu ukutani na kutupia jicho kwenye ngazi ili nipate kuona ni kitu gani kilichokuwa kimenifanya vile, nilifanikiwa kukutana na nyoka mkubwa akiwa anashuka ngazi kwa kasi kuja ambapo nilikuwa nimekaa. Nilishtuka tu huku nilikuwa nasimama kwa kasi ili nipate kuokoa nafsi yangu. Hapa hakuna kulema, hapa ni kupambana tu mpaka jua lionekane. Nikajisemea vile huku nilikuwa nakamata kiti kilichokuwa karibu na ile meza ya chakula, ili anakuja tu karibu yangu, na nikataka kumtupia kile kiti, lakini nikajikuta nasukuma na mkia wake mpaka juu ya meza, na huku kiti kikija juu yangu na kisha kikanitwanga begani. Nikajiachia haraka haraka mpaka chini ya sakafu, na huku ule mkia wake ukitua juu ya meza na kuitandika ile meza na kuisambaratisha vibaya. Nilikivuta kile kiti mpaka pembeni, na nilipokuwa nataka kusimama tayari nilikuwa nimeshakamatwa na yule nyoka, na kisha akaanza kunifunga funga katika mwili wangu.
Kabla hata hajanifunga vizuri, nikajikuta nilikuwa nakumbuka kwamba mfukoni nilikuwa na kile kifaa cha kukatia kucha na kilikuwa na kisu kidogo ambacho nilijua wazi kwamba kinaweza kunisaidia. Nilipokichomoa tu kile kifaa haraka haraka nikakifyatua na kuanza kukichoma kwenye mwili wa yule nyoka, na haraka haraka yule nyoka kaniachia akiwa analalamika kwa maumivu ya lile jeraha la lile kisu. Akiwa bado anahangaika pale sakafuni, nikachukua kile kiti na kisha kumvizia kichwani. Sikutaka hiana kabisa kwa sababu nilijua kama mbwai basi uwe mbwai tu. Nikamtwanga na kile kiti mara tatu kichwani. Shenzi kabisa huyu. Nilizungumza tu vile huko nikiwa na hema kwa hasira na kubaki nikiwa namwangalia yule nyoka anavyomaliza kukata roho. Niliachana naye na kisha nikataka kuendelea na safari yangu ya kwenda chumbani. Haraka haraka nikaanza kuzipiga hatua kwenda gorofani huku nikiwa nasikilizia maumivu ya ile misukosuko niliyokuwa nimekumbana nayo pale varandani. Nilifanikiwa kufika katika mlango wa kuingilia chumbani kwangu, lakini nilipotaka tu kufungua nikahisi kelele nyuma yangu. Nilisimama na kugeuka kwa kasi, na nilipotupia jicho kwenye ngazi niliona kivumbi kikija nilipo. Yule kiumbe mwenye mwili wa ajabu kama moshi alikuwa akija kwa kasi. Alikuwa na unguruma mithili ya ndege za kivita. Niliogopa sana kwa kweli, kwa sababu safari alikuwa akija kwa hasira zote. Alikuwa anaashiria kwamba anataka kuja kunimaliza kabla ya asubuhi kufika, kwa sababu nikifika tu asubuhi basi utawala wao utakuwa umekwisha mle ndani. Nilianza kugombana na kitasa huku nikiwa natupia jicho kwa yule kiumbe ambaye bado alikuwa anakuja kwa kasi mahala ambapo nilikuwa nimesimama. Sukuma mlango we, lakini wapi? Nikasukuma tena na tena, lakini wapi? Mpaka yule kiumbe alipokaribia kabisa kunifikia, ndipo mlango nao ukafunguka kwa kasi, na ile nataka kuingia tu chumbani, ghafla nikajikuta nafunga breki nisiyokuwa nimeitegemea kabisa. Mama yangu. Nilizungumza vile huko nikiwa nimeantoa macho nisiamini kabisa kile ambacho nilichokuwa nakiona mbele yangu. Nilikutana na maporomoko marefu ya milima na maji yakiwa yanaporomoka kwenda chini. Kila nilipokuwa najitahidi kuangalia chini kama nitafanikiwa kuona chochote, lakini sikufanikiwa zaidi ya kuona tu ukungu ukiwa umetanda kuashiria chini kulikuwa ni mbali sana. Akili iliponirejea na kutupa jicho nyuma kule ambapo nilikuwa nimetokea, nilimuona yule kiumbe akisimama nyuma yangu na kuanza kujitengeneza mwili wake, na huku kichwa chake kilikuwa kinataka kufanana na nyoka aina ya koboko. Na nilipotazama nyuma yangu niligundua kwamba ilikuwa na mazingira ya ile ile nyumba yangu, na vile vile mpaka zile ngazi zilikuwa zinaonekana. Lakini nikijaribu kutupa jicho mbele yangu, yani chumbani kwangu, nilikuwa naona mandhari mengine kabisa. Kulikuwa na mlima mkubwa wenye maporomoko ya maji. Nikiwa bado najiuliza ni kitu gani cha kufanya, huku nikiwa makini sana nisije kufanywa kitu kibaya na yule kiumbe, na pia nisije nikadondokea kwenye yale maporomoko. Nilimgeukia tena yule kiumbe, na safari hii nilifanikiwa kumuona vizuri kwa sababu alikuwa ameshamaliza tayari kujitengeneza. Alikuwa anaonekana ana umbo lenye rangi nyeusi na ngozi ya kuteleza kama samaki kambale. Alikuwa na kichwa kibaya cha nyoka na mwenye macho mekundu kama moto. Mikono yake ilikuwa ina vidole virefu vyenye kucha ndefu zilizokuwa zimechongoka, na huku miguu yake ilikuwa inaonekana na misuli iliyo imara kweli kweli. Nilipomwangalia kwenye vidole vyake vya miguuni, niligundua kwamba vilikuwa vimeungana kwa kutumia viwambo misili ya miguu ya bata, na kucha zake zilikuwa ni ndefu sana. Nikaangalia tena upande wa pili kule maji yanapodondokea ili kama naweza kuona mwisho wake, lakini sikufanikiwa kabisa. Niliporudisha tena macho yangu kwa yule kiumbe, nilikuta ameachama mdomo wake na kutoa ulimi wake mrefu uliokuwa unakaribia kunigusa mkononi, na huku meno yake manne ya mbele yakiwa yamechokoka vizuri na kugandamana na udenda mzito uliokuwa kama uteute wa mayai. Nilikuwa na uoga sana muda ule. Akili nyingi ndo mtaji katika maisha. Nilizungumza vile huku nikiwa namwangalia yule kiumbe aliyekuwa ameanza kunisogelea taratibu pale ambapo nilipokuwa, na aliponikaribia tu si akataka kunivamia kwa kasi. Ndipo na mimi nikainama chini kidogo na kisha akapita hewani kama ndege, lakini kwa bahati mbaya mkono wangu wa kushoto ukanikamata nguo yangu na kwenda naye moja kwa moja mpaka kwenye yale maporomoko. Nilijikuta nikiwa naenda naye chini kwa kasi, lakini kama bahati nikakutana na mzizi wa mti na kisha nikaushikilia, nikamwacha yule kiumbe aliyekuwa anang'ang'ania ile nguo yangu ambayo ilikuwa inachanika taratibu. Niliona uzito ukiwa unanielemea katika mwili wangu kutokana na uzito wa yule kiumbe aliyekuwa bado anahangaika na ile nguo yangu iliyokuwa ikichanika kushuka chini kiunoni mwangu, Wakati akiwa anaenda chini na ile nguo yangu iliyokuwa bado iko mwilini mwangu, ndipo kucha yake moja ikanichimba kuanzia mitaa ya begani mpaka mgongoni. Ilikuwa inaendelea kunichana taratibu kushuka kwenda kiunoni kufuata mchane kwa ile nguo. Nilijikuta nilikuwa napiga kelele balaa kwa ile maumivu ya ile kucha iliyokuwa inanichana katika mgongo wangu. Nilipojaribu kuangalia chini yangu, nilimwona yule kiumbe akiwa anahangaika ile kusudi anishike miguu yangu. Nikaona hapa nikifanya uzembe nitakufa. Nikaanza kurusha miguu kumpiga mkono wake uliotaka kunikamata. Akawa anapiga kelele kuashiria kwamba yale mateki yalikuwa yanampata sehemu husika, na huku mkono wake wa kushoto ulikuwa unaendelea kushuka na ile nguo yangu hadi ulipofika magotini. Sasa ngoja nikukomeshe mbwa wewe, nikajisemea vile kwa ujasiri mkubwa, huku nikiwa najivuta juu kwenda kushika mzizi uliokuwa juu kidogo. Nilianza kuchezesha miguu yangu ili kusudi ile nguo yangu ya juu iliyokuwa ikishuka chini kwa kuchanika izidi kutoka katika mwili wangu, na ile mwisho wa siku ianguke na yule kiumbe. Nikiwa nimebaki kifua wazi huku mgongoni nikiwa na lile jeraha la yule kiumbe, nikaanza kujivuta hatua kwa hatua kwenda juu kwa kuendelea kukamata mizizi ya ile mimea iliyoota kando kando ya ile maporomoko, na huku ile nguo yangu ikiwa inazidi kwenda chini kutokana na ule uzito wa kile kiumbe. Hatimaye nguo yangu ilichomoka katika miguu yangu, na huku ile kiumbe akienda nayo moja kwa moja mpaka chini, huku akiwa anapiga kelele za kuashiria na kwenda kupoteza uhai wake. Kafie mbele huko, mshenzi mkubwa wewe, nilijisemea vile huko nikiwa naangalia chini kama nitaweza kuona chochote, lakini sikuweza kabisa kuona chochote kutokana na umbali wa ile maporomoko kwenda chini. Baada ya kuhakikisha kwamba amepotea kabisa chini, ndipo na mimi nilianza taratibu kujitoa katika yale maporomoko kurudi juu kwenye ule mlango wa kwenda kwenye zile ngazi. Baada ya nusu saa kupita, nilifanikiwa kuufikia ule mlango huko nikiwa hoi sana, kwa sababu mikono ilikuwa imeishiwa nguvu kabisa. Asante sana Mungu, nilijisemea vile huko nikiwa najilaza mbele ya ule mlango. Baada ya muda kidogo nikajikuta napitwa na usingizi pale pale, kwa maana si kwa uchovu ule ambao nilikuwa nao. Nilikuja kushtuka mara baada ya dakika 10 kupita, na nikakurupuka haraka haraka huko nilikuwa naangalia pale kulikokuwa na maporomoko. Nilinyanyuka huko nikiwa navuta ule mlango na kutaka kutoka nje, na nilipofanikiwa kufungua tu nikafanikiwa kuyaona yale mandhari ya ile nyumba yangu. Oh, siamini kabisa kama nimerudi. Nilizungumza vile huko nikiwa nashusha pumzi nzito na kuanza kupiga hatua ili nizifuate zile ngazi. Nilipotoka kabisa kwenye yale maporomoko na kufungua mlango, nilitulia kidogo na kisha nikaugeukia ule mlango wa kuingilia chumbani. Ina maana kwamba hii yote ni kweli au? Nilijiuliza vile huko nikiwa nafungua mlango na kuchungulia chumbani, na ndipo nikafanikiwa kuona chumba changu kiko salama kabisa na sio maporomoko kama ilivyokuwa awali. Bwana, kama siamini. Nilizungumza vile huko nikiwa naingia kwa umakini, maana nilijua kwamba inawezekana ukawa ni mtego wa kurudi tena kwenye yale maporomoko. Lakini nilipokanyaga chini na kujiaminisha kwamba ni kweli niko chumbani, ndipo nilipoanza sasa kutembea kwa kujiamini. Pumbavu kabisa kwa aliyetoa wazo la mimi kuja huku. Shenzi kabisa kwa aliyenitafutia mimi hii nyumba. Nilikuwa najizungumzisha vile mwenyewe huko nikiwa nachukua begi langu la nguo na kuanza kupanga vitu vyangu. Nikiwa naendelea kupanga vitu vyangu, ndipo niliposikia sauti ya kicheko ikiwa inaambatana na maungurumo kama nguruwe. Nilishtuka kidogo na kisha nikadharau na kuendelea kufunga begi langu. Nikavuta fulana yangu na nilipotaka kuivaa tu nikagundua kwamba mgongoni nilikuwa na jeraha. Nikasita kidogo na kuiweka ile fulana begani. Nikachukua begi langu mkononi na kisha kutoka ndani ya kile chumba. Sasa mtake au mstake, lazima natoka ndani ya hii nyumba. Mbwa wakubwa nyie. Nilikuwa nazungumza vile huko nilikuwa nashuka zile ngazi kuelekea varandani. Nilipofika varandani kwanza nikasimama na kuangalia jinsi kulivyokuwa kumevurugika kwa kasheshe nilizokuwa nimekumbana nazo. Nikatupa begi kwanza chini na kisha nikavaa fulana licha ya kwamba nilikuwa na jeraha kubwa sana mgongoni. Nikakamata kile kiti na kisha nikamtonga nacho yule nyoka wa mwanzoni na nikaanza kuvunja vunja picha zote ambazo zilikuwa pale ukutani. Zilikuwa ni picha za matunda mbalimbali, zilikuwa ni picha za wanyama pia wafugwao na wale wanyama wa porini. Sikutaka kabisa kuacha kitu pale varandani kwa sababu nilikuwa nimeangusha picha na makorokoro yote mpaka nilipohakikisha hakuna kilichobakia ukutani. Nikaenda kusimama katikati ya varanda ambapo nilitulia kidogo nikiwa na begi langu.
Bakini sasa na nyumba yenu, nilizungumza vile huko nikiwa natupa kile kiti chini na kuokota begi langu ili kusudi nianze kuondoka bila kujali natokaje. Ile napiga hatua ya kwanza na ya pili, mara nikaanza kusikia sauti za vilio na makelele ya watu wengi nyuma yangu. Nilipogeuka tu sauti zote zilikata na kukawa kimya. Mnataka kuanza tena kashishe lenu? Niliuliza huko nikiwa naangalia zile picha nilizokuwa nimeziharibu. Nikadharau na kisha kuendelea na safari yangu. Lakini safari hii sauti za vilio zilizidi mpaka zilianza kuniogopesha katika moyo wangu. Na nilipogeuka tena sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Nilikutana na damu zimetapakaa ukutani, tena zilikuwa zinatiririka kwenda chini sakafuni. Kila ukuta uliokuwa na zile picha za ukutani nilizokuwa nimeziharibu zote ulikuwa unatiririsha damu, na damu zote zilikuwa zinajikusanya katikati ya varanda mahali ambapo nilikuwa nimekitupa kile kiti. Wanataka kufanya kitu gani tena? Nikajiuliza vile swali kwa mshangao, huku nilikuwa naendelea tu kushangaa zile damu. Mara sauti zote zilikaa kimya na nyumba nzima ikatulia, huku zile damu zikiwa zinaendelea kujikusanya sehemu moja na kuunda kitu kama nyama nyama hivi nyekundu. Nyama ile ilikuwa inavimba mithili ya ngano iliyokuwa imewekwa amila. Nilianza kutweta huku nilikuwa natokwa na jasho la uoga licha ya kwamba kulikuwa na baridi kali usiku ule. Na baada ya muda kidogo kilitokea kiumbe kikubwa cha ajabu huku kikiwa na hasira sana. Oh, nilishusha pumzi ndefu huku nilikuwa naanza kurudi nyuma taratibu kuelekea mlango wa kutokea nje ulipokuwa. Kabla hata sijaufikia ule mlango, yule kiumbe wa ajabu akatanua mikono yake ili kusudi anikamate, lakini alishindwa mara baada ya mimi kuinama chini na mikono yake ikapita hewani. Nilijua sasa kashishe ndo limeamka kwa mara nyingine tena, maana jinsi alivyokuwa yule kiumbe nikajua fika kabisa kwamba hakuna kupona. Alipoona kwamba amenikosa, akaanza kunifuata kwa kasi huko mdomo wake akiwa ameuachama. Niliogopa sana, bila kutarajia nikajikuta nikiwa nashika kitasa cha ule mlango wa kutokea nje na kisha kuunyonga kwa nguvu zote. Mlango ulikubali kufunguka, lakini huko nyuma nako nilipokea kofi zito sana kutokea kwa yule kiumbe lililokuwa limenipelekea hadi nje ya nyumba karibu na gari yangu nilipokuwa nimeipaki. Nilidondoka chini kama furushi la mboga za majani, na huku begi langu la nguo lilikuwa limeenda kuanguka nje ya boneti la gari mbali kidogo na pale ambapo nilikuwa nimeanguka mimi. Niliishiwa nguvu kabisa mara baada ya kuona yule kiumbe akitoka ndani na kwenda kubomoa sehemu ya mlango ili apate kuenea. Niliogopa sana huku nikiwa najua kwamba sasa mwisho wangu umefika. Hatimaye sasa nimefika mwisho wa maisha yangu, nikajisemea vile huku nikiwa namwangalia yule kiumbe aliyekuwa ananisogelea taratibu akiwa na uhakika kwamba siwezi kukimbia popote, ili anataka tu kunisogelea. Nikaanza kumuona akiwa anahangaika akijikinga uso wake kwa mikono yake kuashiria kwamba kuna kitu kilikuwa kikimuogopesha. Nilipoangalia kwa makini, ndipo nilipoona dalili ya kuchomoza kwa jua kuashiria kwamba sasa alfajiri imewadia. Nikajikuta nikiwa najawa na furaha kwa kujua kwamba nimeshaokoka tayari ndani ya ile nyumba. Asante sana Mungu, nikajisemea vile huko nikiwa najikaza kunyanyuka na kuendelea kumshuhudia yule kiumbe akihangaika mpaka alipokuwa mdogo kabisa na kupotea kimazingara. Taratibu nikaanza kuona ile sehemu iliyobomolewa na yule kiumbe ikijirudi na kuwa kama mwanzo, yaani ilikuwa ni kama haijaharibiwa kabisa. Nilianza kuipiga hatua kuisogelea ile nyumba, lakini safari nilienda mpaka dirishani na kuanza kuchungulia. Nilipoangalia kwa makini ndani, niligundua kwamba nyumba ilikuwa ni safi kabisa, na zile picha zote ambazo nilikuwa nimezivunja vunja zilikuwa zimerudi ukutani, na vitu vyote vilikuwa sawa kabisa kama vilivyokuwa awali kipindi naingia kwa mara ya kwanza mle ndani na yule dalali Tutu. Haya ni maajabu ya mwaka sasa, nikajisemea vile huko nikiwa bado nachungulia tu ndani ya lile dirisha. Umefanikiwa kufaulu mtihani wako kijana, nilisikia sauti ile ikiniambia huko nikiwa nashikwa bega kwa nyuma. Nilishtuka sana, na nilipogeuka nilikutana na yule mchungaji uchwara akiniangalia huku akiwa na tabasamu. Sikumjibu lolote, bali nikabaki nikiwa nashangaa tu huku naye pia akiwa na tabasamu, na alikuwa ananiangalia kwa jicho la udadisi kweli kweli. Unaweza ukaichukua hii nyumba sasa na ukaimiliki utakavyo, alizungumza vile na kisha akageuka na kupotea kimeujiza. Eti unaweza ukaimiliki na kuifanya utakavyo? Shenzi kabisa, nina wazimu mimi, nilizungumza vile huku nilikuwa napiga hatua za haraka haraka kwenda kulifungua geti, na nilipomaliza kufungua geti nikarudi mpaka ilipo gari yangu, na kisha nikachukua begi langu na kisha nikajitoma ndani ya gari.
Nikirudi tena humo ndani basi mimi nitakuwa mwenda wazimu. Kwanza na kazi basi tena kama watutaka kunisikiliza. Nilizungumza vile huku nikiwa nawasha gari yangu na kuondoka kwa mwendo wa kasi sana mpaka vumbi. Nilikamata simu yangu ili nipate kuangalia muda, ndipo nilipogundua kwamba ilikuwa ni saa 1 kasoro za asubuhi, na huku kijua chenyewe kikiwa kinaanza kuchomoza kwa mbali huko milimani. Bye bye Sumbawanga, nikajisemea vile huku nikiwa nawasha redio kwenye gari na kuanza kusikiliza mziki wa Bob Marley unaofahamika kwa jina la Everything Is Gonna Be Alright. Ni wimbo pia uliotumiwa kwenye filamu inaitwa I'm Legend, imechezwa na mwigizaji maarufu anaitwa Will Smith. Usoni nikiwa naonekana nimechakaa kwa yale mateso niliyoyapata ndani ya usiku mmoja kwenye ile nyumba yangu mpya niliyofikia jana. Nilipaki gari kwenye shele moja na kisha nikaijaza mafuta na kuchukua baadhi ya vinywaji sambamba na keki za kutosha, kwa sababu nilikuwa na njaa kama ya mwaka mzima hivi. Nilipomaliza kufanya mahitaji yangu mahali pale, nilienda kusimama nyuma ya gari yangu na kuangalia ule mji wa Sumbawanga huku nikiwa nawaza mengi sana kichwani mwangu. Ama kweli Mungu ni mkubwa. Kama hajataka ufe basi huwezi kabisa kufa. Asante sana Mwenyezi Mungu, nikajisemea vile huko nikiwa nanyanyua mikono yangu hewani kumshukuru Mungu aliyeniumba na kurudi ndani ya gari. Safari ya kuelekea Mbeya ilianza kwa ajili ya kurejea tena Dar es Salaam. Naam. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inaitwa Usiku Mmoja Ndani ya Nyumba Yangu Mpya. Je, umeipenda? Tukutane katika simulizi ijayo inaitwa Tina Season 2. Mimi naitwa Felix.